Big Sunday Live.
Genie X66.
Oh, la, la, la. Woo! Woo! Hey, one more time, sing it. Wote mungunya. Hey, hautafuna kitu. Sing it. Yeah, pesa sita. Napata tena mama Ijumaa. Hey, biriani. Sing it, usate mkeka. Sio kila siku. Ai wewe nini? Tunasema nini? Sema tena. Ai mimi. Sema tena. Wote wote. Yeah, yeah. Sema okay. Wote, hey, wote, hey, wote, hey, wote, hey, wote, hey. Twende kama kaupala, hey, ni upala sana, safisha makutu na ikiwa vita fujo vurugu nashikisha mama hizi biashara ndo bala baby nishike kwa mama kavalia ushanga alafu chini tunaimba utasema ai wewe nini tunaimba utasema ni mapenzi mama tunaimba utasema ai nyinyi hey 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 okay ai hey وبخول عندما يحبك شخص ما، عندما يحبك شخص ما. Tunaimba utasema utangaia sasa, tanpigia sasa, tanfanyia sasa, tanfanyia hapa kidole juu, sema alhabibi alhabibi alhabibi, sema alkhasus alhabibi, hey alhabibi alhabibi, wote alkhasus baridi, hey baridi, alkhasus. Wote, hey, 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 hey. Sema yeah, yeah. Sing it one more time. Hey, conmigo.
Genie X66.
Hey, mama, I want to, hey, I want to, hey, I want to, hey, I want to, hey, hey, this goes on fire. Mama, ona sasa, unapita, moyo wangu unapita, unapita, alafu tika tika, tika tika, ila esta bonita, ni bonita. Hey, I feel like it, tupo kwetu tumeumana. Hey, sielewi chochote. Mama, yani tunaimba, ningekuwa Duli ningeimba Julieta, angekuwa pombe ningepiga kwa jinsi nampenda mimi kwake. Ah, tunaimba, ningekuwa Duli ningeimba, hey, angekuwa pombe ningepiga, hey, kwa jinsi nampenda mimi kwake. Sema najieka, this goes on fire. I want to, hey, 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 oh, hey, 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 hey. Wote tunaimba, asema kwanza niko radhi nimkatie bima, ana vitu vyake mama, anavyotikisa mzizima, jamaa shere kuna mbele, hey, anavyotambuka tambuka we kama mchele. Sema ningekuwa Duli ningeimba Julieta, angekuwa pombe ningepiga tarumbeta, kwa jinsi nampenda mimi kwake. Mama najieka mimi najieka, ningekuwa Duli ningeimba Julieta, angekuwa pombe ningepiga tarumbeta, kwa jinsi nampenda mimi kwake. Sema this goes on fire. I want it, hey, I want it, hey, I want it, hey. Mama, mama, oh, say, ah, Za mtoto niko radhi ni mkatie bima, ana vitu vyake moto moto, anavyotikisa. Sema jama shere kuna pe hey, anavyochamuka chamuka we kama te. Sema jama shere kuna pe hey, anavyochamuka chamuka we kama te. Mama, ningekuwa duli ningeimba Julieta, angekuwa pombe ningepiga tarumbeta, kwa jinsi nampenda mimi kwake. Mama, sema ningekuwa duli ningeimba Julieta, angekuwa pombe ningepiga tarumbeta, kwa jinsi nampenda mimi kwake. Mama, sema yeye. Asante, asante.
Big Sunday Live.
Yes, yo. Yeah.
Yeah. Hey, hey. It is Big Sunday Live, boys and girls, ladies and gentlemen. Live on Wasafi TV kila Jumapili.
Yes, yes.
Shout out to everybody ambaye amesha right now Wasafi TV.
Oh yeah.
Everything we do, we do it big.
Army girl, where you at, my partner?
I'm right here.
I can't see you, Army
Yeah.
I'm right here.
girl. Make some noise, cool Army girl.
Yes, it's Big Sunday Live. Kila siku ya Jumapili kuanzia 3 kamili za usiku.
There goes my girl.
Oh yes, mambo vipi?
Bwana, show ndo kwanza imeanza kupitia Wasafi TV na tuko live, inaitwa Big Sunday Live. Mimi naitwa Ray Mshana aka the Young King Morento. Pa, siku hizo wananiita Deleke. Mtoto wapi?
Yeah.
Wabongo na nini?
Wana mambo na mbwembwe.
Asante. I got my partner right here.
You already know.
Oh yes.
And this is how we do. Bwana, surprises za kutosha. Big shout out kwake Jay Melody kwa show kali sana ambayo amefungua, si ndio? Nataka nisikie shangwe kwa Jay Melody.
Kizazi sana.
Ushindi ni mwingi.
Ebana, mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, TZ most wanted. You already know.
Yes sir. Nikukumbushe tu ambao unatazama right now kupitia Wasafi TV, kupitia Big Sunday Live, tumepoa, tumependeza. Sehemu ni moja tu kwa kijana kwenda kupendeza. Si mwanaume, si mwanamke, ni Vunja Bei Store. Na uzuri sasa hivi bwana, Vunja Bei Store wako na ile wale kuitwa Vunja Bei Toto. So kama una mdogo wako, kama una mtoto wako unampenda, unaweza kumpeleka pale Vunja Bei Toto akapendeza, akatokelezea kama sisi ambavyo tumependeza, si ndio?
Yeah. Yeah.
Raba kuanzia shilingi 20,000, jeans kuanzia shilingi 19,000, and then t-shirt na tops kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea.
Yeah.
That's why tunakuambia Vunja Bei Store. Au vipi bwana?
Yeah.
Karibu. Hii ni Big Sunday Live, ladies and gentlemen.
We got Jay Melody right here.
Bwana Jay Melody, mambo vipi kwanza?
Yeah. Bwana kama kawa mzao.
Bwana, kwa mziki ambao unaufanya sasa hivi naona kama ni mziki ambao mashabiki wako wameukubali sana, tofauti labda na miziki ya zamani ambayo ulikuwa unaifanya. Wewe unadhani ulikuwa unachelewa wapi so far?
Nafikiri kwenye kuwatengenezea tu mabenga. Nafikiri mwanzo nilikuwa najaribu kuwatafuta kutengeneza trust kwa mashabiki. Unajua mara zote wasanii wote waliowahi kufanya vizuri walianza na nyimbo za taratibu and then wakatengeneza mabenga. Nafikiri ulikuwa ni mwendelezo tu, nafikiri huu ndo muda sahihi.
Alright.
Yeah.
Watu wengi wanamfahamu Jay Melody alianza katika uandishi. Sasa hivi tunamuona ameamua kuingia rasmi kufanya mziki na unafanya vizuri so far mpaka sasa hivi. Je, Jay Melody anaendelea kufanya uandishi au ameamua kama kuswitch hivi na kuamua kufanya mziki 100%?
This time uandishi nimeacha. Sasa hivi sifanyi tena uandishi, na kama nitafanya itakuwa tofauti sana, lakini nimechagua kwanza ni stick na muziki wangu, nifanye muziki wangu, ni focus kwenye vitu vyangu, niachane na uandishi. Yeah.
Oh yeah. That's nice.
Okay. There was a time watu walikuwa wanajua kwamba msanii ambaye anaenda kutambulishwa Next Level Music ya Vanny Boy ulikuwa ni Jay Melody, na ilifika time Rayvanny aliposti kupitia page yake ya Instagram mkiwa studio wewe pamoja na yeye, na ilionekana mlikuwa mnafanya remix ya Huba Huru, lakini mpaka sasa hivi vitu havijatokea na hakuna processes zozote ambazo watu wanaziona kuona kwamba huenda Jay Melody akawa yuko chini ya Next Level, lakini pia remix ya Huba Huru watu hawaioni tena. Nini kimetokea?
Mimi sipo chini ya Next Level. Na kama itatokea nitakuwepo, nafikiri watu info watapata kwa sababu media zipo, watu wanaongea kila siku. Kwa hiyo kama kutakuwa na lolote la masuala ya Next Level itajulikana. Lakini pia remix, mara chache nimeliongelea, nafikiri hata kwenye kipindi kuna misunderstanding kidogo ambayo nisingependa kuenda straight kabisa kuyatoa wazi, lakini kulikuwa na misunderstanding kidogo.
Oh yeah. Oh yeah.
Remix haikuwa ya mtu mmoja, kulikuwa na remix zaidi ya moja. Then kuna vitu viliingiliana ingiliana, mvutano hapa na pale, bado nilikuwa naendelea kusuruhisha na kujaribu kutaka zitoke.
Yeah.
Kwa hiyo still bado niko kwenye mchakato.
Naizungumzia hii ya Rayvanny, imekuwaje? Ambayo ilipostiwa mpaka kwenye page yake ya Instagram.
Hiyo pia
That means ilikuwa tayari iko official na ngoma ilikuwa tayari kutoka.
of course Rayvanny alitoa kama exclusive kwa sababu pia hata tukuongea kama itabidi aonyeshe kama tunafanya, umeona? Lakini hiyo pia sio kosa, ni ile tu kutease na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri niseme tu kama itatokea inatoka, mimi nitatoa info.
Ndio sababu ambayo ilisababisha pia baada ya Rayvanny kutoa exclusivity wakati haikuwa mmepanga kwamba inabidi ya posti, ndio sababu ambayo ilifanya usiende kucomment wala kulike ile video ambayo aliposti wakati mlikuwa pamoja na alikutag.
Oh yeah.
Hapana, hapana, sio sababu.
Uvimbaji, watu wanadai Jay Melody mvimbaji, Jay Melody jeuri, na ndio maana watu wanashindwa kumsupport.
Mimi Rayvanny namheshimu sana. No, Rayvanny namheshimu sana. Hata yeye mwenyewe anajua, hata alikuwa kwenye kipindi ungemuuliza. Ni miongoni mwa mabro wangu nimekutana nao mara chache, lakini heshima yangu anaijua. Na mimi sio mtu wa kuvunjia watu heshima. Labda ilitokea tu bahati mbaya, siku comment, lakini pia kulikuwa na sababu, kwa sababu Rayvanny alivyopost vitu vilikuwa vingi, umeelewa? Ukiacha na kwamba media zilijua, lakini kuna watu ambao walikuwa wanafanya na mimi kazi walijua. Yaani vitu vilikuwa vingi na mimi sitaki kuviweka wazi sana kwa sababu sio muda sahihi.
Ambayo ilikuletea shida kwenye management yako au vipi?
No, sio management. Of course ni watu ambao walikuwa wanasimamia kazi. Yeah, kwa hiyo ulikuwa bwana, no, sio hakupenda, kulikuwa hamna taarifa rasmi, wewe ulienda kufanya nini na vitu vilikuwaje, umeelewa?
Hawakupenda.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
There was a day uliwahi kutamka kwamba siku ukipata ridhaa ya wasanii ambao umefanya nao remix ya Ubahuru utaiachia.
yes.
Hapo ulikuwa unazungumzia Alikiba pamoja na Rayvanny, cause ilionekana wote wawili wamefanya hiyo remix ya ngoma yako. Tatizo ndo lilianzia hapo.
Yes, naweza kusema tatizo lilianzia hapo kwa sababu hizi remixes zilikuwa ni zaidi ya moja. Kwa hiyo na ukiangalia watu wote ni wasanii ambao wanatoka kwenye lebo kubwa ambazo zina ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo mvutano ulianzia hapo kwa sababu watu walikuwa tofauti tofauti nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
So una plan ya kuja kuiachia ya Alikiba peke yake na ya Rayvanny peke yake na ya
Plan yangu ndio ilikuwa hiyo. Yaani plan yangu ilikuwa zote zitoke na zifanye vizuri. Hiyo ndio ilikuwa plan yangu.
watu mwanzo walidhani wote wawili wapo kwenye ngoma moja.
Hapana, kila mtu ya kwake. Na kuna wengine ya Kiarabu pia.
Okay.
Yeah, jamaa wa Oman. Pia naye ana shida yake.
Okay, ka.
Pia naye alikuwa na matatizo yake huko.
Oh yeah.
Nani huyo?
Mshikaji tu mwanamuziki huko Dubai.
Huyo Mwarabu tena. Yaani wote watatu wana matatizo nao.
Sio
Au wana matatizo sasa?
yeye sasa yeye matatizo binafsi ya kwake yeye na muziki wetu. Kwa hiyo ya
Okay. Kwa sababu leo tuko kwenye Big Sunday na watu wanataka kujua direct kitu gani ambacho kimetokea. Ungeweza kutuambia kwa Rayvanny ni shida gani ambayo ilitokea, kwa Alikiba ni shida gani ambayo ilitokea, watu waweze kujua sababu ambazo zimefanya remixes zisiweze kutoka na kwa nini ilikuwa Alikiba na Rayvanny
kila mtu alicheki kwa wakati wake na kila mtu alikuwa anataka afanye ile kazi kwa wakati wake.
walikucheki wao.
Yes. Kwanza ni heshima kubwa, nashukuru kwa sababu pia ni ma legend wamefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki. Kila mtu ni kwa nafasi yake alicheki, aliamua tufanye kazi. Umeona? Then baada hapo tumefanya kazi. Baada ya wao wawili kusikia kwamba kuna kazi ya mtu fulani na ya mtu fulani, hapo ndo tatizo lilipoanza. Kwa nafikiri iliishia hapo tu. Yeah, watu
Kwa
Okay.
waelewe.
hatutasikia remix tena ya Ubahuru.
Yaani mimi nazipigania sana zitoke. Yaani mimi mwenyewe nazipenda, natamani zitoke. Nazitamani sana zitoke na mashabiki wasione kama
Umeshaambiwa hapo ni vita ya lebo mbili ndio ilipoanzia.
Basi aachia tena hiyo Mwarabu wa Dubai.
yeah.
Ana matatizo yake naye.
Ana matatizo yake naye.
Ana matatizo yake naye. Kwa wote wana matatizo.
Mbona remix hii inaleta mtafaruku?
Of course kwa sababu ngoma kali, kwa hiyo nashukuru pia kuona iko, unajua ni kitu kikubwa, wasanii wakubwa wanajaribu kutengeneza ukubwa pia kwenye ngoma yangu imefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri itafika time mioyo itakunjuka.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
Mimi nataka nijue kutoka kwako, yani kiroho safi kabisa. Kati ya remix hizo mbili, kati ya Rayvanny pamoja na Alikiba, wewe kama Jay Melody, ni ipi ambayo unaikubali na ni ipi ambayo unatamani itoke leo kesho? Kuwa mwazi.
Mshana ndo ananiweka kwenye mtego.
Lazima utakuwa na favorite yako.
Zote kali, zote kali. Rayvanny ana utofauti wake kwenye uimbaji. Nafikiri watu wamesikia ya kwake, alitease. Lakini pia bro Alikiba pia ni mnyama, watu wanajua. Kwa hiyo zote kali, nafikiri zote zikitoka zitakuwa na maajabu makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Na watu wanakusimamia wanataka ipi itoke?
Zote.
We will see.
Okay, tuende kwenye kitu kingine pia. Comeback yako sasa hivi imekuwa na style fulani hivi ya kusample baadhi ya ngoma ambazo zimefanya vizuri na kuwa umekuwa unarudia. Ukija kwenye Huba Huru unajua kwamba umesample kutoka Uarabuni huko, na ndio sababu ambayo ilifanya labda pia ngoma iweze kuwa kubwa zaidi. Ngoma yako ya pili tena uliotoa ilikuwa ni the same, ni kuna ngoma umesample kutoka nje pia.
R.
Ipi?
Kelly.
So hii ndo
Hivi.
Burning Up.
usitake nichukue simu nikuletee reference, lakini kuna ngoma ya nje, sio tena Uarabuni, umeenda nje kabisa Marekani, umesample kwenye hiyo ngoma.
R. Kelly.
R. Kelly, asante sana. Unataka nimchukulie kabisa simu ili nimpe details zote. Ni kitu gani ambacho umefanya sasa hivi umekuwa una sample sana ngoma za nje tena za zamani?
Kusample sio kitu kinachokatazwa. Unajua kuna kukopi kabisa, hiyo ni tatizo. Lakini kusample sio kitu, sio kesi kwenye sanaa. Kwa hiyo nafikiri ni kazi ya sanaa inaendelea.
Ndio style yako sasa hivi?
Hapana, ni hivyo hizo ngoma mbili tu. Kwa sababu ukisikia ngoma zangu zingine nimetoa juzi tofauti.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, kuna swali huko.
Jay Melody, mambo vipi?
Safi mzee.
Yo, mimi naitwa Jimmy himself, Tanzania Most Wanted, talk of the town. Yo, Jay Melody, Most Wanted.
Tanzania nini?
Role model Lil Ommy.
Na ndio maana kakuuliza.
Ndio maana nimekuuliza.
Yeah, man. Kuna mstari upo hapa. You should know that, huh?
He. Jay Melody, wewe mwanangu umekuwa na muonekano fulani wa Kinyamwezi lakini hauna mambo mengi. Ulishai kuwaza labda siku moja utakuja kuchora tattoo, na kama hauna hilo wazo kwa nini?
Unajua kuna vitu ni mapenzi. Mimi sinaga mapenzi na tattoo. Yaani ukiuliza vitu ninavyovipenda afu kaniwekea tattoo, mimi tattoo sizipendi. Kwa hiyo sitakuja kuchora kwa sababu sizipendi. Sio kwa sababu sio sitaki unyamwezi au kitu gani, lakini mimi sio mpenzi wa tattoo.
Oh yeah. Kizazi sana. Nataka kusikia pia kutoka kwako Jay Melody. Watu waliona ukaribu wako ambao toka umeingia kwenye game mpaka ukaanza kupata jina, mpaka ukaanza kupata umaarufu, ukafahamika kama mwandishi, baadaye ukafahamika kama msanii. Ulikuwa karibu sana na Nandy na kila mara ya maneno yamekuwa yakija kwako. Ukiachana na Nandy kutokuonyesha support kwenye ngoma zako, lakini lately imeonekana kumekuwa kuna shows, kumekuwa kuna tours, lakini Jay Melody haonekani kabisa, wataonekana wasanii wengine. Kama it's cool, kama iko poa tu, yani kizazi, mbona wasanii wengine wanapata nafasi and stuff like that, lakini Jay Melody ambaye watu walimfahamu kupitia Nandy, jina lake halipo kabisa?
Na kwenye hizo show
Yeah.
mimi nafikiri kipindi ambacho show zake zimeanza na mimi Ubaulu na Jeka zilikuwa zinafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunapishana kwenye mikoa. Kwa sababu kipindi show zake zimeanza Kigoma, mimi naenda Zanzibar. Ameenda sio wapi sijui Mwanza sio wapi, mimi niko Morogoro na mimi napiga maajabu yangu. Lakini nakumbuka mara moja tu ndo walinicheki. Lakini pia sio management ya huyo sister.
Oh yeah.
Sio management ya huyo sister.
Kilichotokea, yes, kilichotokea ni kwamba approach ilikuwa mbaya. Kwa sababu unajua mimi mara nyingi nilikuwa huwa sipendi kuongea kwenye upande wa watu kwamba bwana huyu alinifanyia kitu fulani hivi na hivi nikaonekana kama unajua kuna watu wengi watu wanawapenda, afu nikianza kuongea ovyo nitaonekana mieyusho.
Oh yeah.
Kilichotokea ni approach ilikuwa sio nzuri mwanzo kabisa, show ya kwanza.
Oh yeah.
Nafikiri hiyo ndo ilitengeneza mdudu kwenye show zingine pia. Lakini pia sababu kubwa ni kwa sababu na mimi pia nilikuwa napiga matukio yao.
Approach ilikuwaje? Wanasema ilikuwa mbaya, like they mistreated you, walikuchukulia poa, something like that.
Niliambiwa njoo kwenye show kuna kiasi fulani na kiasi fulani, lakini fanya faster kwa sababu ni fursa, kuna wengine hawa watatu. Umeona? Yaani kwamba wewe, yani wewe kimbilia mchongo.
Gombania goli.
Sasa hii ni biashara sio fursa, umeelewa?
Gombania goli.
Yaani wewe gombania sasa. Yaani wewe usipopiga simu ina maana unakosa mchongo.
Oh yeah. Oh yeah.
Na hiyo ilitoka kwa nani?
Kwa hiyo mimi nikaona sio approach nzuri kwa sababu pia mimi I'm cool, nafanya vitu vyangu, sijawahi kumgusa mtu, sijawahi kumuongelea mtu vibaya. I'm happy, umeona?
Yeah. Wewe unadhani tatizo lilianzia wapi kabla haya yote kuja kutokea?
Tatizo nafikiri mimi kwa sababu wewe msanii mdogo sana. Unajua wasanii wengine wakubwa na uwezo nini? Kwa hiyo wana jinsi ambavyo wana behave kwenye wasanii wengine. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu labda mimi siko kwenye level hiyo. Alhamdulillah siku zitafika tu.
Oh yeah?
Nice, nice.
Appreciate that, man. I like that. Ya kizazi sana.
Kwa kumalizia, Jay Melody una mtoto au una watoto wangapi?
Wa kwanza?
Jamani, sasa watoto walikuwa ni wa nini?
Yes, mimi na mtoto mmoja.
Na mtoto mmoja. Umeoa? Umeoa? Umeoa?
Hapana.
Unaishi na mke?
Hapana.
Unamkana?
Kwa nini?
Kwa nini unamkana?
Asema wewe maswali kama usilikuwa unaniulizaga muda.
Ah, sio maana kuuliza, ndio nataka kujua.
Sijamkana mtu, mimi sijaoa, siishi na mtu na mtoto.
Ila una mtoto. Okay. Nadhani swali langu liishie hapo, nisiendelee mbele.
Okay.
Unatamani niendelee kuuliza kuhusiana na hilo?
Hapana.
Asante. Kwa sababu unaelewa.
Ah, Jay Melody, mimi nina swali nataka nikuulize.
Yeah.
Unajua tumeona mastaa akidate na mastaa wenzao, tumemwona Harmonize na Kajala, Billnass na Nandy, Lay na Paula. Hatujamuona Jay Melody na mtu yeyote jamani. Au labda Jay Melody nikuulize swali, labda ni star gani ambaye unatamani udate naye, labda una mipango au unatamani labda?
Mapenzi sio mipango, unapangaje? Mnakutana tu mnavendana.
Ah, okay sawa.
Oh yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Anything you want to share with the fans real quick?
Kwanza mimi nashukuru sana, nashukuru kwa vibe, lakini nashukuru pia kwa upendo. Kikubwa tu mimi niseme nashukuru kwa support kubwa. Lakini kwa wale ambao hawajawahi kusikia, nimetoa double release ngoma zangu kubwa kali. Moja inaitwa Sambaloketo, lakini nyingine inaitwa Halafu. Ni ngoma kali na za tofauti sana. Kikubwa ningeomba watu wote ambao wanaangalia kipindi sahihi, wakiingia YouTube ukiandika Jay Melody Halafu au Sambaloketo, enjoy muziki mzuri. Video ni kali sana, inawezekana ndio miongoni mwa video bora sana mwaka huu. Kwa hiyo much love, much respect.
Oh yes.
You already know, guys, give it up for Jay Melody right there. So kizazi sana, mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, niko na yule girl with young King Morento right there.
Amigela.
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizi ananiita Deleke ati mtoto Masai.
Huh?
Bongo na mambo na mbwembwe.
Guys, we're going for a short break.
Asante.
When we are coming back, kuna big surprises right here kwenye Big Sunday Live. Yo, DJ Mommy, turn it up.
Say, oh, oh, oh.
Huh?
Lele.
Yeah, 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 yeah. Sing it one more time. Hey.
Wako nukta, sijaingia na kutoka. Moyo wangu mkweche, mami sana ogopa. Kanaota kabisa kanaota. Vipi nibailize dodo nimeokota. Ah, napenda sana wananiita zero inuka inama ndotoni sansiro unyama unyama mpaka seme ndio. Cheza mama nitapiga ndio. Zeze zeze mama mpaka nyuzi zinaongea uzeze mama zeze zeze mama mpaka nyuzi zinaongea zeze mama ole.
Sema yeah, yeah. Hey.
Ayo maskara mie pumnara zangu ishara kichwa kichwa naingia. Ah, kila idara fiti mara mama Clara my sweetie my dear my sweetie yo, yo. Napenda sana wananiita zero inuka inama ndotoni sansiro unyama unyama mpaka seme ndio.
Make some noise kwa Jay Melody. We are coming back.
Big Sunday Live.
Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I got to know who's in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Y'all.
In you.
I believe, say it, say it.
I believe you.
I trust.
I trust in you.
Come on.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Oh Lord, Jehovah, you.
Where y'all at? Come on, come on.
I trust in you.
Ehe.
I believe, say it.
I believe
You are the God of miracles.
you are the
Ah, umetisha. Rika rabo sanda rabo. Oyo, oyo, oyo. Eh, bwana hatari kweli kweli hapa na waona ma handsome kama ma handsome, watoto wazuri na warembo, say hi. Na unajua kwenye comedy unaweza ukajua kama mtu kaja na bebi wake au amemwambia bebi wake amwangalie. Kwa jinsi atakavyokuwa anacheka kwenye comedy, it can tell. Ukiona mtu anacheka kwa kujishaua, oh my gosh, hujua huyo ana bwana au bebi wake anamwangalia. Mostly yani hao wanakuwa sasa wale ambao wako single wale ndo wanachekaga hadi wanavua wigi. Ushaonaga yule mtu anacheka hadi anakupiga, anakufinya. Hajapata bwana huyo. Oyo, oyo, oyo. Lakini kitu kingine ambacho mimi na respect wasichana na respect kina mama, wasichana oye, ni kwa sababu ya mama yetu Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu oyo. Na mimi nashukuru jinsi ambavyo mama ameleta mpaka chanjo kwa sababu ya corona. Chanjo oyo. Alafu watu wameambiwa wenyewe wanachagua kwa hiari yao. Ila sasa kwenye kuvaa barakoa. Shughuli ipo kwenye kuvaa barakoa. Unajua ukiwa umevaa barakoa, kama hivi mtu akiwa anaongea unakuwa kama vile, especially kwa barakoa nyeusi inakuwa mtu kama unamsikia kwenye redio. Alafu barakoa kama barakoa hivi ikiwa imepigwa, mtu amevaa barakoa, yani kuna mawili. Sasa kama sasa hivi sisi kwenye maharusi, sasa mimi kama MC wa taifa, mtu akiwa na barakoa, alafu bibi harusi ndo anaingia, alafu akipiga kigelegele, huwezi piga kigelegele kumevaa barakoa. Inabidi kama unaona bi harusi anaingia unaitoa kidogo. Au sio? Hapo ndo unaipiga. Ila unaambiwa ukivaa barakoa na ukawa na tabia ya kutopiga mswaki, utakivuna ulichokipanda mwenyewe. Oyo, oyo, oyo. Na unajua mtu akipiga afu hujapiga mswaki serious. Au uko na wenzako hata mtani au uko nyumbani pale, afu hujapiga mswaki. Yaani huwaga kuna harufu fulani kama 500 kama inapita hivi. Sasa unaambiwa zile za wazungu huwaga hawanaga shida. Wazungu hata akila chocolate, alafu amekula labda chips, oh my gosh. Yaani hata ikatokea harufu kwa namna yoyote. Sababu unajua kuna zile harufu zetu zile za nani, zile safe Yusuf. Unajua ukiona mtu amekaa hivi, alafu kama akajinyanyua hivi, ujue ni Yusuf. Au kama anakunja nne safe. Sasa zile zikipigwa serious kwa wenzetu huko nje, yani it can tell. Yani utasikia tu, oh the smell, it is my smell, oh my gosh. Ila sisi kwetu huku hamnaga mtu anakubali. Utasikia tu kwa sababu mtu amekula mahindi, amekula mayai, alafu maharage, dagaa. Alafu anaachia vitu mpaka unajiuliza huyu ni Hamza au yeye? Ama akiachia baba unasikia unasikia Sikia hapo anaanza kusingizia utakuwa ni wewe, kumbe ni yeye mwenyewe. Lakini kitu kingine chafya, serious. Hivi chafya ile uoga inatumwaga na nani? Yaani chafya ukiwa peke yako haiji. Ukiwa mbele za watu sasa. Yaani kila ukijibana utasikia ile cha, hapo ukipiga chafya yenyewe uwaga wewe umefumba macho. Hapo wenzako wote wanakuangalia kupiga ile cha, utaona yanatokea yale makamasi membamba yale. Hapo ndio unajikuta unaweza kuchora Nike. Yaani unaita ile cha, hapo unapiga.
Kuna hiyo au kuna kile kikohozi. Unajua kikohozi cha kubanja ambacho kimetumwa na shangazi? Kikohozi cha kubanja ukiwa peke yako hakikusumbui, panda kwenye daladala. Muda ule watu wote wamenyamaza, au upo chuoni muda ule kuna ukimya. Yaani kinaanza kuja kama kinatumwa, unasikia kwanza kama unapata joto, unasikia jasho linaanza kutiririka kwenye kwapa namna hii, ujue hali inazidi kuwa mbaya. Alafu unasikia alafu unasikia ile kopo. Watu wote wanageuka kukuangalia. Jamani, mimi naitwa MC Pilipili, washa washa, nimefurahi sana kuwa na nyie. Oyo oyo oyo. Thank you.
Big Sunday Live.
Guys, give it up once again for MC Pilipili.
Bado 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 sijasikia.
Enjoy, right?
Piga kelele kwa MC Pilipili yo.
Yeah.
Hii ndo shangwe sasa, hii ndo shangwe.
Si mna enjoy au sio?
Yeah.
This is Big Sunday Live kila Jumapili Wasafi TV. Shara kwa kila mtu ambaye anatazama show wherever you are. Kizazi sana au sio?
Yep.
You already know.
Wanasema kwamba ni ushindi ni mwingi na tumependeza, tumepoa, ni sehemu ni moja tu ukiwa ndani ya Tanzania. Hakuna sehemu nyingine zaidi ya Vunja Bei Store. Nenda pale, tokelezea, chukua raba yako kali kuanzia shilingi 20,000 na kuendelea.
Yeah.
Chukua jinsi yako kali poa kuanzia shilingi 19,000 and then chukua belo lako, t-shirt, shirt kuanzia shilingi 10,000 tu.
Yeah. Huh?
So unaweza kutembelea Vunja Bei Store yoyote ukiwa ndani ya TZ Tanzania and then upendeze kama sisi presenters, kama Deleke mtoto Masaki, naenda Vunja Bei.
Yeah. Uh-huh.
We ni nani?
By the way, kizazi sana.
Umenielewa?
By the way, Vunja Bei inadondoka Mwanza pia.
Yeah.
So Mwanza, get ready for that. Vunja Bei Store wanadondoka Mwanza, so watu watapoa, wataminya, watanoga kama kawa. You already know.
Oh yes.
Yes sir.
So endelea kudondosha comment yako, tuambie unatazama show kutoka wapi.
Yeah.
Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii at Wasafi TV on Instagram, lakini pia utatupata pale Wasafi Media on YouTube.
Oh yeah.
Now we live kupitia Wasafi TV. Endelea
Yeah.
Yeah.
kuenjoy the show kwa sababu hii ndio ile sehemu pekee ambayo unapata zile performance kali, games kali, interviews za kibabe,
Kali. Comedy kali, dance kali, zote.
trending story zote.
Talk to me partner.
You already know.
Vibe kama lote.
Lote.
Vibe kama.
Lote.
Yeah. Ebane, big surprises kibao kwenye Big Sunday
I like that.
Yep.
Live. Au sio? Hapa ndipo ambapo surprises zina happen. Hapa ndipo ambapo stories zote zina happen and everything. Everything we do, we do it big. Au sio?
Yes, kwenye 1 and 2 anaitwa RDJ Mommy.
Guys, you ready?
DJ Mommy.
Yeah.
The baddest female in town, in Africa, in Tanzania.
Ebane. You already know.
Yeah man.
DJ Mommy, let's go. Another surprise, boys and girls, ladies and gentlemen, on Big Sunday Live.
Yeah.
Do you believe in love? How crazy it could be.
Jamani na kitabu hichi
Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Even on your mess up. You are my fantasy, my only desire. Kutekereza nijoro bituma ntasinzira.
Ebana, hii blues imewekwa maalum kwa ajili ya Gigi.
You make me fall in love, darling, darling. If you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly?
Mbona Blues hamchezi tena?
Bana, hii ngoma imewekwa maalum kwa ajili yao, au sio? So inabidi watuchezee hapa.
Oh yeah. That's Gigy Money.
So hii
So do
wanasema una
ngoma inawekwa hapa maalum kwa ajili yao, so inabidi wacheze kwanza.
mahaba moto moto, unaambiwa.
Yeah.
Gigy mzee, tunamfahamu Gigy mtata kabisa.
Yeah. Mami, let's go. This is for you guys.
Ah!
The floor is yours. Let's go.
Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang et sang et maman. Mais trop de sang et sang et sang et pourquoi? Elle a un mari qu'il aime. Il a une femme qu'il aime. Mais trop de sang et sang Femme et surtout Kinshasa. On me dit, qu'on me dit, qu'on me dit que bébé. On me dit, qu'on me dit, qu'on me dit que bébé. On te dit, il faut m'emballer, que t'es jamais là. Que tu passes ta vie au calme et qu'elle est sur Insta. On me dit, qu'on me dit, qu'on me dit que bébé. Maman dit, maman dit, maman dit d'arrêter.
Namshangaa Gigi huyu ambaye namuona hapa. Gigi kawa na aibu.
Eti.
Jamani, ati kwani mnamuelewa Gigi huyu?
Imekuwaje? Jamani.
Gigi kawa na aibu.
Jamani, mimi naomba niulize swali moja. Tunamfahamu Gigi alivyo, si ndio? Tunamfuatilia katika mitandao ya kijamii, si ndio? Yuko vipi? Si mtu fulani hivi, si ndio? Sasa uamini mahaba jinsi alivyo, cheki Gigi alivyokuwa romantic leo.
Hivi mnaamini kwamba mahaba anaweza akambadilisha mtu eh? Mnaamini eh? Kama mnafikiria kuna kitu hakiwezekani, vitu vinawezekana. Hakuna mkate mgumu mbele.
Asante.
Asante.
Yeah.
Bwana Gigi, mambo vipi?
Oh, najaribu hadi kuwa sexy.
Naona raundi hii sasa Gigi.
Tayari sana. Oh yeah.
Okay. Mlikutana vipi?
Tell them.
Tuambie tu.
Maana tunaona tu ghafla bin vup.
Sikiliza, mimi nilimDM kwa shilingi ngapi?
Ulielewa?
Na ulimuona vipi mpaka ukamDM? Nani alikupa mchongo?
Kuna ubaya gani hapo?
Alishindwa kujizuia baada ya kuniona.
Ah, kwa alikuona Instagram and then akaku-DM.
Wewe uliweza. Iko hivi naye asijikute bingwa. Sikiliza. Sikiliza.
Huyu ndo Gigi sasa eh?
Mimi nilikuwa somewhere, mimi sio mwongo. Kwa hapa wewe ndio utajua ujue. Nilikuwa somewhere, marafiki zangu wakawa wanamwongea, kuna mkaka sijui yuko hivi, hanitaki. One of my friends, no, simtaki, ananisumbua. Anakusumbua. Hawa wasumbufu watupe huku. You know, I was single honestly and nilikuwa nimetoka kuachana na Niger boy, sijui. Na stress yangu. Kwanza nilikuwa nataka kudate tena mbongo hapo. Anakusumbua nini? Mimi nikisikia mtu anaonewa kwenye mahaba, nikaa namuonea huruma kijana watu. Sasa nikamwambia bestie, are you serious with him or no? Akaniambia me I'm not. And actually ananisumbua sana. Nikamwambia kwani?
Rafiki yako huyo.
Ananiona hapa. Shoga yangu. Kwa nini? Mimi sijamuiba huyu baby.
Oh yeah.
Huo ni wizi au?
I know. But Gigi.
Tuendelee.
Nikamwambia basi wewe usinipe namba, wewe nipe account yake. Si unajua mimi niko verified. Ataiona juu pale, Gigi DM wewe.
Ya blue yeah.
Uaja ulioga.
No, shida ni kwamba wait, wait. Amekaa kwenye request ndani ya wiki nzima namwangalia tu sijamjibu.
Kwenye DM yako.
Yeah.
Ulikuwa hujui cha kunijibu.
Okay, sasa mimi nataka nijue.
Okay, hold on. Sorry a little bit. Gigi, nataka uniambie ulimDM vipi, like uliandika nini?
Oya hai, wewe utaongea nini? Unamjua mwamba, mwamba simjui.
Na wewe ulimreply vipi?
Yaani
Hi.
Just like that.
Mimi nataka nijue the situation baada ya kuona DM ya Gigi iko verified.
Unajua cha kwanza
Ulijisikiaje?
akidanganya na kupa kodi.
nilijisikia vibaya.
Kivipi?
Nikasema tayari matatizo haya.
Kimewaka.
Kimewaka ndani ya DM yangu. So nikachukua wiki nzima kumtafutia jibu na the way ya kuongea naye.
Kwa hukuifungua hata?
Sijafungua mimi, muulize huyo hapo.
The whole week. Really?
Wewe ulifungua siku tatu, wiki moja jipa siku mbili mbele.
Oh yeah.
Sema siku tatu pia iko kama mwaka kwangu. Da, naona kweli jamani, siku ya pili.
Verified juu.
Lakini you know what? Mimi mtu hakuna ninijua kupitia mtandao. Na huwezi kunijua kupitia DM moja. Na ndio maana sikumwambia chochote, niambia tu hai kwamba ingeshindikana michongo mingine ingeendelea. Nilikuwa kwenye husband searching yani, niko sielewi.
Husband searching uelewi.
Sielewi. Alafu mimi kukaa single muda mrefu sio mambo yangu.
Oh yeah.
Stoboi, yani du pakumu nini?
Gigi, mimi nataka nisikie kutoka kwako. Uliona nini mpaka ukaamua kumDM? Like kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kumDM, uslide DM?
Story.
Sorry.
Pia huyu unamuona sio mbaya bwana. Mimi vitu vibovu bwana na allergy kama. Sema ningewaga najiongelea, nasemaga mimi nikiumizwa sasa najikuta sitaki ma pretty boy. Ma pretty boy wa nini? Pretty boy atanipa nini? Atanipa nini pretty boy? Atanipa selfie kali, chuma kama Myra, you know.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kizazi sana.
Okay.
Okay, Gigi, mimi nataka turudi nyuma kidogo. Nadhani wiki kama 2-3 mwezi nyuma Watu wakaanza kuongea huenda Gigy karudiana na mzazi mwenzie. Usikunje sura, si ma pretty boy. Karudiana na mzazi mwenzie kwa sababu ilionekana mko wote kama family, leo ndio una snap, baba anamlisha mtoto.
Yeah, he is.
Mapenzi kama yote, sio watu wakaona Gigy leo kamruhusu kwanza Mo kuwepo hapa. Na ana snap na yuko na mtoto wake wanalishana chakula, watu wakahisi pengine mahaba yamerudi.
Hakuna kitu kama hicho.
Mbona kama unamuogopa?
Namheshimu, kumwogopa mtu unajua anaweza kanifanya. Namheshimu sana. Siwezi kumwogopa mimi, siogopi mtu yoyote, hata mama yangu na heshima.
Ilikuwaje?
Na yeye pia namheshimu na muongelea sasa hivi. Alikuja kumuona mwanae alikuwa anaumwa, alipata the thing they call homa ya damu. Kama mzazi mmoja, na huyu ni mzazi wake Myra, lakini ni physically biological father. Mtoto akiwa anaumwa sana kuna hali mbili, yani taarifa za kuumwa sio kama akiwa na birthday, yani wewe hujajiongeza birthday ya mwanao nikukumbushe. Hiyo nitadili nayo. Lakini mtoto akiwa anaumwa anajaribu kumshirikisha. Alafu pia Clay alikuwa amesafiri kidogo, alikuwa kwenye mambo yake ya ushiriki wa bingwa, vitu vilitokea pakati kwao. Alikuwa ana mamlaka ya kuja. Ila mimi nilijisema, mimi Mnyamwezi. Alafu sijui nikwambiaje. Nda.
Ulijisnap ili baby asije akahisi chochote?
Oh my God. Iko hivi, mimi nilikuwa nimekula zangu club top, you know something we know we know. Like we have this special outfit for inside. It's called little pants, nini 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 nini, nini, club top, fancy. Sasa wao Insta, mimi nimepiga zangu snap. Dogo alikuwa analishwa na baba yake, sijui mimi nikaona kama mbona kama moment nzuri. Nikapeleka tu kamera na kurudisha. So majibu na maswali yaandika Instagram, mimi sijawahi kurudiana naye na sijawahi kufikiria. Na sidhani kama itakuja kutokea.
Okay.
Okay.
Tumeona mzazi mwenzako ana mtoto mwingine na sasa hivi umesema
Pambe.
nadhani uko hapo in love right now. Baba vipi? Tuna mpango labda kupata mtoto kwa Gigy Money?
Unajua mnapokuwa wapenzi mnakuwa na mipango mingi sana ambayo mnaitengeneza kila siku. Kwa hiyo pia ni moja ya mipango yetu.
Okay, kwa kwenye plan zenu kwamba mna plan kuzaa.
Yeah, kwa sababu tunapendana.
Okay, makofi kwao jamani.
Tuna jina la mtoto.
Yeah. So guys, tuko na moja kati ya couple kali sana, au sio? Gigy Money. And right about now tunaenda kwenye picture challenge. Au sio? Picture challenge.
So ni Gigy na Clay, si ndio? Okay.
Nataka tuende kwenye big screen, tutakuwa mnaangalia hapa kuna pictures zinatokea, then kuna maswali hapa itakuwa mnatujibu. Na of course hii picture challenge mtaifanya wote wawili, lakini pia Gigy Money tutaka kusikia zaidi kutoka kwako, au sio?
I hate surprise.
It's not a surprise, easy yo. Relax. Oh yeah? So hapo bana kuna picha ya Shilole mnene na pale kuna Shilole mwembamba. Ni Shilole yupi wewe unampenda kati ya Shilole hao?
Wote.
No, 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 inabidi uchague mmoja.
No, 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 chagua mmoja.
Ni tukiongea ukweli hapa. Mimi kiukweli nampenda Shilole personal, lakini mwili ule unampendeza akiwa mdogo mdogo vile.
Mwili upi?
Mwembamba, si ndio?
Mwembamba.
Mwembamba.
Okay.
Na amesema apungui.
Yeah, najua. Yeah, wewe umeniuliza mimi hapa. Sidhani kama umeniuliza maono yake au moyo wake yeye mwenyewe.
Oh yeah. All right. On to the next one.
Muonekano.
Pale kuna Amber Lulu na hapa na pale kuna Nai.
Oh, uko unataka kusemaje?
Hao wote walikuwa ni video vixen, right? Baadaye wakaswitch kwenye mziki.
Walikuwa?
Yeah, I don't know kama bado wanafanya or no. Then wakaswitch kwenye mziki. Same as you as well. Sasa tukizungumzia wewe una tuzo, right?
Mi na tuzo.
Tukizungumzia kwenye mziki, wewe unadhani nani kati ya hawa kidogo unamsikiliza, like unamuona unampa vigezo vya kuwa mwanamuziki?
That's why I stop it. Leo watakoma.
Oh yeah. On to the next one. Pale kuna Moje Tushni. Nani una miss kati yao?
Sijawahi mtu kati yao. Du.
Hata mmoja.
Sema niwaambie ukweli gani?
Tuambie ukweli.
Yaani na miss kwenye nini nayo? Na miss kwenye nini?
Awambie ukweli jamani.
Unamisi nani hapo?
Hamna, yani ngoja nikwambie, afu msichokijua, let me tell you something. This is very deep. Kwa sababu watu nishawahi kwenye mahusiano nao na huyu mtu ambaye niko kwenye mahusiano sasa hivi.
Yeah.
Tukitoka hapa mimi na wewe tutagombana. You know what? These people, they are being happening in my life, but they are not happening anymore.
Oh yeah.
Umenielewa?
Oh yeah.
And if I miss them, I know where he lives. I know where.
Yai sasa Gigy, yai, yai kidogo turudishe huku kwetu.
Okay. Kama nilikuwa na wahitaji, sina mwanaume alioniacha hapo.
Hakuna.
Confirmed. Hamna, nimewacha mwenyewe.
Okay, swali ni kwamba yupi ambao umemmisi?
Hakuna alikuwa.
Sijamisi mtu, hawezi kukiacha kitu afu kakimisi. Unamisi nini? Kipigo na ngai ayo what?
Oh yeah.
Hawa watu ni maboxer baby.
Nani kati yao? Nani kati yao before we go on to the next one, nani kati yao unamfollow kwenye social media?
I hate Barons. Page ipi verified? Au fake page? Sija follow kokote, I don't.
Nani kati yao una namba yake bado mnawasiliana?
Ba mtoto wangu.
Oh yeah. On to the next one, let's go. Pale kuna Nandy na huku kuna Zuchu, right? Msanii gani wa kike unamzimika hapo?
Yaani namzimia mimi deep like love love love. Nikiongea hata machozi dibwi dibwi nachanganyikiwa na vilio sishikiki. Ah, si Zuhura, hii imetoka je, nje imetoka Zanzibar juzi watanichagua vitu gani? Ipo kweli jamaa? Ah, jamani.
Oh yeah.
Kweli mimi nitakuwa mtu gani mimi? Mimi Zuu.
On to the next one, let's go. Pale kuna Hemedi PhD na huku kuna Jux. Wanatajwa
Japo kuna mengi we usemi, kwangu mimi sio mbaya, nielewe.
kuwa ni wanaume wenye mvuto sana, au sio bana?
Ni kweli.
Nani kati yao unamzumu hivi unamuelewa hivi?
Hamna anayemwelewa hawa wanangu. Kwanza hivi sio vitu vyangu. Yaani mimi naona kama nikitembea na mtu kama Jim Try na hivi naogopa. Sasa mimi mdomo wangu hauna break, you know. Sasa nikajikuta tu baby mbona kama mdomo wako unanuka ki. Yeah.
Nani kati yao Mnyamwezi yani Mnyamwezi yani?
Vitu vingine ni kuchosha ubongo.
Nani?
Ah. Si Jux jamani au?
Oh yeah. On to the next one, let's go. Pale kuna Kalisa akiwa na viatu vya kike na huku kuna Barnaba akiwa na sketi. Mtindo upi kati ya huo wa kike unakuvutia sana?
Mtindo upi?
Kwenye mic.
Yaani umeniuliza nini? Nilikuwa nacheka.
Pale Kalisa na viatu vya kike, kule Barnaba na sketi ya kike. Mtindo upi kati ya huo wa kike unaozimika sana kwa washikaji?
Yaani umezimika kwao.
Wewe sasa ni like unaona hiyo hapo, hiyo umeielewa hiyo.
Wewe ambao umeuelewa hapo.
Kalisa. Kalisa katisha sana. Anajua noma. Yaani mwana uvae suti yako na heels nini kinyamwezi Marekani.
Mbovu sana hiyo.
Naelewa, yeah.
So we go on to the next one, let's go. Pale kuna Posh Queen, kule kuna Sanchoka.
Posh Queen alinipa milioni 1 kipindi nimefungiwa BASATA, usinitanie. Posh. Sitaki hata kujua unataka kuuliza nini. Ni Posh hapo kumebaki. Kwanza mkali, afu da. Hivyo unaona kama kachoro, kama katunda kwenye magazeti. Miguu ime yani ni mzuri jamani dada. Ah, sio yule mbaya ila huyu anaeleweka. Hivi unaona uone.
Na kuangalia wewe majibu yako.
Huyu anaeleweka, ni binadamu katika watu jamani, ni kitu gani? Mimi sina lakini ha. Yaani unajua kuna mwanamke yuko sexy na kuna mwanamke ana shape. She's sexy. Let's say that. Posh Queen achukue zake.
Oh yeah. Let's go on to the next one.
Na ana mtoto.
Aha. Pale kuna Mbosso, huku kuna Marioo. Wanadaiwa kuwa ni waandishi wakali wa nyimbo. Ni mwandishi yupi hapo? Yani unaona huyu akitia wino huyu hatari.
Ungesema hata na show zake zinajaza mtoto achague.
Kwenye mic sasa.
Sasa ndio uchague.
Naogopa tu kuongea kwenye mic, baadaye nitakuta message ya wanangu. Kilingi.
Oh yeah.
Kikweli when we talk about this artist wote ni wakali ila kuna kuzidiana. Kuzidiana kupo. Unajua, speak of the devil, I'm not the devil but I say he's the best.
Nani?
Mimi naangalia upande upi? Sijui angalia mbele hapa. No, mimi nimefanya nyimbo na Marioo lakini sitaki kuwa mnafiki kusema tu kwa sababu nimefanya naye kitu aliniandikia nyimbo, so Mbosso ni mbaya jamani.
Ah, tunataka tusikie kwako.
Unajua hata mimi kwa Zanzibar Mbosso anashangilia kuliko Zuchu mwenyewe. Huyu.
Kwa upande wako ni Mbosso.
Kibiti yani kiboto, yani kibiti hapa. Mimi kibiti.
Okay.
Oh yeah.
Mbosso.
On to the next one.
Au mchezo mgumu sana.
Mwepesi sana. Pale bana kuna kapo ya Auntie Ezekiel na Kusa, na huku kuna kapo ya Wolper na Rich Mitindo.
Hii sitoboi. Toboi.
Ni kapo ipi your favorite, like your fave, naizimika?
Oh my God, I love honestly mtoto wake. Yani unajua kuna hali hujamuona pira unatamani umuone. Zile nguo zake, hii kapo hii ya Kinyamwezi sana.
Ipi hiyo?
Si Wolper na Rich Mitindo pale.
Unaielewa sana hiyo eh?
Ya Kinyamwezi sana, yani Yeah.
Oh yeah.
Nitakufa huko.
On to the next one, let's go. Kati ya pesa na elimu unachagua nini? Kwenye mic.
Hilo ni swali la kuuliza kwa Gigy jamani.
Jina lenyewe linajieleza.
Mimi namchagua babangu hapo.
Baba yako, wa ubini wako.
Babangu. Yaani ubini wangu hapo. Sikiza nikwambie. Elimu na pesa inabidi uviongelee kwa sababu kuna mwanafunzi anaangalia show hapo ataona kama miayusho. Elimu inaleta pesa, pesa inaleta elimu pia. Unaweza ukawa hujasoma afu kaishika pesa pia ukaona kama kuitumia shughuli mzozo, ukawa hujui matumizi yako muhimu ni yapi. Elimu pia za kukufanya dunia unaiona kama ya kawaida hivi. Yaani wewe hujui hata do's and don't. Yaani kile kitu kama ni baridi kwa sababu una hela, una elimu. So ila unajua bora usiwe na tu uwe na hela.
Kwa hiyo
Kwa vyote vinaendana, vinarandana.
Vinategemeana ila
kwa upande wako wewe kama Gigy Money.
Ameshasema pesa.
Ni pesa ndugu yangu.
Ni pesa. Oh yeah.
Akili sina za nini? Wewe utakusaidia nini?
Eti akili sina. So
I think we're done kwenye picture challenge. This is
Oh yeah.
okay.
Big Sunday Live kila Jumapili Wasafi TV. Gigy Money, I'm a step in. As we told you, everything we do, we do it big, au sio?
Oh yes.
Definitely.
So watu wana maswali. Ikija kutoka video mpya ambayo nataka kurelease like anytime soon, jamaa ataonekana kama video king and stuff like that. Na utamlipa pia.
Unataka kulipwa? Sema nijibu kwenye mic. Yaani kabla sijamjibu liliomo niongee na wewe kwamba huku ninakulipa.
Hapana, ananilipa kila siku.
Mambo ya mapenzi hayo hawalipani, family.
Family.
Mambo ya
Family.
Ila baadaye wakiachanaga vinaanza kuzuka.
familia bwana. Wanadaianaga hao.
Bwana ya walinifanyisha video lakini hakunilipaga na nini, watu wanaanza kuomba rights zao. Tutajua tu.
Haina mbaya, lakini ukiwa unaingia toni hiyo unajua unanigusa kidogo. Sikia, mimi kiukweli sijafanya video yangu mpya kwa sababu sio ya mapenzi.
Really?
Nilikuwa kwenye mapenzi all these 9 months I can say. Nifungiwa na BASATA 6 months I'm in love. Nika continue in love. This guy no more. Mimi nakukubali au hujui mwanangu.
Kinyamwezi au sio?
Hapo ndo nimemaliza. I'm trying, trust me, I'm trying. Kuna muda ninakuaga, oya babu nakuelewa. Yaani hapo nimemaliza. Sema nyimbo yangu mimi ni drill. Let me release at least type of music I'm gonna do.
Oh yeah.
This time is changes. Huu muda ni wa kufanya mziki. Mimi yote mnajua. Hata nisipoonyesha mnajua hamna mtu ataweza kuishi bila kupenzika. Penzi ni penzi nyinyi, moto ni moto. So nampenda mpenzi wangu, lakini nyimbo yangu inatoka ni inahusisha sana haters. People was happy mimi nilipofungiwa, you know. Kuna watu ambao walinidamp na kunitia bonge la buti kwamba yani ufai, yani wewe ni cockroach, mende kono kono, huyu mbeba mzigo kobe, yani hawanitaki tena. Like they make me feel bad, they make me feel unwanted, but not all, not you, not you. So wale nimewaimbia na nyimbo yao kali sana na video mbovu sana. Yani nzuri sana, drill.
Una video ya ukali.
Nimechana mimi I think kuimba wapo wanapenda niimbe sana. Mimi napenda kuchana. Nikisema hawa hapa ni mashabiki, shabiki anaweza kwambia yani ile papa uliua, sasa na wewe ukiishi kwenye dhania ya papa ile ile uliuaga, hutoua nyingine. You have to change. Sababu ukiangalia msanii kama Mbosso ana nyimbo nyingi, ashajaribu kuchana, ashajaribu kuimba taarabu na kila mtu anafanya hivyo. So same to me. Chumba yangu bwana, tuna movie tunafanya. Tutawapa jina, ngoja.
Okay.
Oh yeah.
So Gigy umepungua sana.
Oh really?
Ila tunaona pia tumbo umepungua sana ila tunaona tumbo kama linaanza kuna lolote.
That is a goal. I'm like, wow. Oh wow. Yaani nimepungua kama vibaya.
Umepungua mwili vizuri ila tumbo ni kama kuna something.
Asimame hapa aone.
Okay. Unaniruhusu niseme?
Ruhusu, anakuruhusu useme. Anataka kusema kitu bana kuhusiana na tumbo.
Ah. Nyinyi bwana.
Mbona umemuuliza?
Sababu ni nani tu.
Ni nini?
Ni kitu kinaniumiza.
Kitu gani?
Nikunong'oneze.
Ni nini?
Okay, I was pregnant.
You was.
Oh.
You are.
I got miscarried. No, sio.
Oh, so nini kikatokea?
Oh.
Mimba kuharibika ni jambo langu, sio langu, sio lako. And I love kids, you know. Nataka mtoto wa kiume.
Na jina mwanangu akitoka aitwa Clayton Clayton. Ooh. But you know what? I believe Mungu ndo muda sahihi sawa kwangu. I was, yeah. But I'm on, it's gonna go back.
Pole sana.
Pia unajua tena nilikuwa najiachia.
Du, pole sana.
Nilikuwa nataka alione miezi miwili kama 8 yani. Kwa nilikuwa nakula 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 nakula. Nini nimwambie na mimba na mimba na mimba na mimba na mimba nikigeuka na yani unajua na.
Yeah. How did you feel mzee wangu alivyokupa taarifa kama vile like amepata miscarriage and stuff like that? Ujauzito umeharibika.
Nilijisikia vibaya sana.
Yeah.
Yeah, sana. Kama mwanaume mwingine ambavyo angejisikia. Yeah.
Damn. Too bad, but wish all the best for you guys also. Guys, please give it up for Gigy Money right here.
Oh yeah.
Yeah.
Big Sunday Live.
This is Big Sunday Live kila Jumapili kwenye TV, Wasafi TV.
Oh yes.
Everything we do, we do it big. A lot of surprises right here, right?
Yeah. Oh yes.
We need the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, Nico na yule girl, with Morento right there.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pa. Siku hizo ananiita Deleke tu mtoto Masaki. Ubongo na mambo na boy.
Obongo na mambo na mbwembwe.
So Mshana, sikia mwanangu.
Yeah man. Kipe.
You know TZ Tanzania, kuna wale sexy girls, kuna wale pretty girls, kuna wale wanadada ambao wamejaliwa.
Oh yes. Yep. Yep.
You know them pretty girls are here.
Maumbo namba 4.
Hatari sana.
Kama wa kuchora kwenye magazeti ya Sani.
Kama mimi.
Damn.
Yeah man.
Kama mimi.
Hebu simama, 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 simama partner.
Asa.
Simama, simama. Umesema mwenyewe. Jamani huyu ni kama kuchorwa kweli? Ni kama kuchorwa kweli?
Jamani, mimi sio kama wakuchora jamani.
Huyu ni sexy kweli? Sasa nyie hamjaona sexy sasa. Tulia.
Are you guys ready for the surprise right here?
Yeah.
Yes.
Are you guys ready for the surprise right here?
Yeah.
DJ Mami, mlete.
Linachanganya umbo lake, nikipata simwachi, linanifanya nifate, kinimwage tantachi.
Mwenye changanya.
Nyongo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, wapige rokita majani kama Santana, ili na mimi nimuimbie mama.
Hey. Yeah.
Nyongo namba 8 ananichanganya toka moyo nasema nampenda sana, hebu piga rokita majani zaidi ya
Please, guys, give it up for.
Oh, dear.
Santana, muimbie mama.
Yeah.
Nilikaa chini mtu mzima nikafikiria, vipo wingi sana kwenye hii dunia.
Oh, wait. Hey.
Kwa hiyo kwa nimekubali.
Nyongo namba 8 kichwani akanjia,
Hey.
Yeah. She can take a walk out still.
toka moyoni sina huruma.
Anaweza akatembea.
Sasa.
Mommy, let's go, let's do this.
Macho anavyoita ana utata huyu binti wa Kiafrika, kancheka
Oh. Jamani.
Yeah, guys, please give it up for
anaringa na mbele kama gita,
Oh yes.
Posh Queen right here.
tingisha pendeza kimavazi, hata kiweka.
I need microphone right there.
Ray, nimekubali.
Yani Abigail jamani.
Nimekubali. Nimekubali.
Mlisema Abigail ni sexy, si ndio? Asi mlisema mwenyewe Abigail ni sexy. Akaja hapa akajishebedua.
Tulikuwa tunazungumzia umbo namba 8, si ndio?
Ehe, ehe.
Sasa hapa nimekubali. Kwani ni vita partner?
Umekubali eh?
Ni vita, ni ugomvi. Ni ugomvi kwani?
So guys, mmemwona au sio? Posh Queen right here. Namba inasoma isomi.
Yes. Namba inasoma.
You already know. Namba inasoma, right?
Namba inasoma.
Yeah.
Ah, mnataka ageuke. Mnataka ageuke. Basi mimi nangoja geuke.
Haya.
Oh yeah.
Yeah.
Nangoja geuke.
Oh yeah.
Oh yeah.
Nangoja geuke.
Yeah.
Yeah. Whoa.
Yeah.
Whoa.
Hey.
Have a seat, have a seat darling.
Yeah, unaweza kukaa.
We need
Unajua ukiwa na mrembo kama huyu Kiingereza lazima kiwe kingi sana.
ya ijingi
Ray,
Yeah, kingi.
sana.
Ray.
Unadai have a seat darling.
Hey.
Darling imetoka wapi?
Amesemaje?
Yaani ukiwa na mrembo kama huyu, have a seat darling.
Amesemaje? Amesema can I have a seat darling?
You feel me? Sasa kama Kiingereza huwezi tena jamani kweli.
Mimi haya mambo mbona kama sikuenda shule.
Yeah. Kizazi sana.
Hey.
Posh Queen yaje?
Poa darling.
Hata huyo? Hata mami?
Okay.
Okay.
Ni aje, uko poa?
Niko poa.
Kizazi, feels good to see you by the way. It's been a long time though.
Sijaonana muda. Yeah, it's good to see you too.
Umesikia sauti hiyo?
Oh yeah.
Good to see you too.
Ray, tulia huko kwenye kipindi, relax.
I know, lakini
Alafu kwanza sehemu yako ni kule.
Mhaho.
eh?
Mhaho.
Tulia, sehemu yako ni kule, utatolewa.
Mimi nikae kule? Mimi nikae kule? Mimi kwangu hapa.
Asa leo unawakataa wanao.
Mimi kwangu hapa.
Oh yeah. Kizazi, pete kidoleni nzito sana, right?
Somehow.
Oh yeah. Imekosa kama shilingi ngapi hiyo? Kwanza hiyo pete hatari hiyo. Ina nini na nini? Damn.
This is white gold na diamond.
Diamond, I see diamond right there. How much is this?
Diamond.
Bovu sana hilo.
I really don't know. Sikununua mimi, but I just
Oh, surprise too.
Okay.
Mume wake.
Okay, that's nice.
She's married.
Okay.
Unajua wanawake wengi hasa wale ambao wametoka kujifungua au wale ambao tayari wameshapata watoto huwaga wanapata shida sana pale ambapo wanataka kurudisha miili yao, huwaga wanapata shida wengi. Sasa nikimwangalia Poshi najiuliza, Poshi si mwaka sijui mwaka miaka miwili, miezi actually, hata mwaka haujafika, and uko hivi.
Miezi 8. Yeah, miezi 8. I'm trying.
Imekuchukua muda gani kuweza kurudi kwenye shape yako kawaida?
Well, kwa sababu sikuwa na mwili mkubwa sana before, so haikuwa okay, sorry.
Kwenye mic.
Kwa sababu sikuwa na mwili mkubwa sana before, sikuwa na tumbo naturally because I waist train a lot. Kwa hiyo haikunichukua muda, ni waist train sana sana sana, so that's all. That's all I do.
Oh yeah.
Okay. So haijakuchukua muda mrefu. Ila mwanzo at least kulikuwa kuna kitumbo.
Yeah, of course, nimetoka kujifungua kama miezi 3 ya kwanza hiyo. Lakini baadaye so I tried ku waist train na diet na nini, lakini yeah.
Na ulijifungua kawaida au kwa operation?
No cooperation.
Kwa operation. Kwa sababu sasa ukijifungua kwa operation it's almost mwaka mzima unatakiwa ukae kama sio miaka miwili ili kuweza kuendelea kuvaa mikanda. Kwako ilikuwaje?
Well, me my doctors waliniruhusu, so sikuambiwa kitu kama like wait or something, kwa sababu siku ya kwanza nimejifungua, kesho yake waliniruhusu kufunga ile nini kanga au kitenge, so it was just okay for me.
Okay, nice. Watu wengi wanasemaga Poshi anavaa mkanda sana, labda ndo maana watu hawabahatiki kuliona tumbo lake. Kwa sababu watu wengine wanaamini kwamba unaweza ukavaa mkanda na ukavaa nguo and then mtu akaona hauna kitambi. Kwa Poshi ikoje? Ni kwamba ni mkanda muda wote unakuwa umevaa au sometimes unakuwa hauna mtamba, hauna mkanda?
I wear crop tops a lot. I wear crop tops a lot, lakini yeah, I waist train a lot too. Na waist train sana. But pia navaa crop tops. I just wear anything. Yeah.
Ndoa yako iko vipi sasa hivi?
We're good. Ndoa yangu iko poa always.
Hizi story ambazo zilikuwa mitandaoni ilikuwaje na zilitokana na nini wewe unadhani? Kwa sababu kulikuwa kuna story hapa katikati kwamba Nigeria kaondoka, ndoa haipo tena, vitu vingi vikawa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nini kilitokea?
Unajua, funny enough, mimi sijaikaa nikasema sehemu like tuna shida na mume wangu au sijajua vilianzaje. Yani nilishtuka siku moja nimeona pages like almost every page, sijui hata story walioiweka, yani it's just crazy. Kwa hiyo hakuna kitu kilitokea for real.
Wewe unadhani ilitokana na nini? Watu wako wa karibu maybe kuwa kuna labda kuna misunderstanding kati yako wewe na mume wako, then watu wako wa karibu wakaweza kuzitoa zile story
You know, my husband doesn't live here, haishi huku. So labda ni kwa sababu aliondoka akarudi because he's working there. Kumbe mwenyewe naishi in between. Kwa hiyo labda aliondoka, so we were not together for some time. Sijajua ilianzaje for real, see. Yeah.
Oh yeah. Ina work vipi hiyo kuwa kwenye ndoa ya distance?
It's not really like a long distance kwa sababu mimi I come here kidogo. Mara nyingi naishi naye.
Okay, tunafahamu kwamba sasa hivi uko katika ndoa na we do respect that. Lakini tuchukue nyuma kidogo before Posh kuanza kuweza kuingia katika mitandao ya kijamii. Inasemekana though kwamba ulikuwa una date na Chege. Is it true? Before kuingia katika mitandao ya kijamii na kuhit.
Let me tell you this story. Chege, kuna siku nilikuwa naenda Mwanza. So I was sitting ile same lounge ile kusubiria nini. So Chege alipass by, like, "You're really beautiful." I was like, "Wow." Ni kipindi hicho zamani nilikuwa mwaka wa kwanza chuo, so I wasn't known or anything.
Oh yeah.
So that was really just something. So nikamwambia tupige picha. I'm the one who asked for a photo.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukaenda kukaa sehemu moja kwenye seat moja. Basi tukawa marafiki. I never dated Chege.
For sure.
Yeah.
Wewe na Sanchoka mna kind of beef na inadai kwamba beef yenu hii imekuwa rise na kutokana na back in the days huko, kwa sababu sasa hivi ushaingia katika ndoa, it's not good kuongelea, lakini pia watu wanapenda kusikia vitu kama hivyo kwamba mlikuwa washikaji and then ushikaji uliisha baada ya it's like kwamba mmeingiliana hivi my boyfriend na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wowote juu ya hili swala?
I've never seen Sanchoka. Sijaimuonana, yani sijaionana naye. Trust me. But hatuna beef yoyote. Like sijaimuona, like hatujaiongea, so hatuna beef yoyote.
There was stories though, rumors though, kama mliwahi kuwa mko kwenye cycle moja.
As in?
As in kuwa kwenye cycle moja.
A psycho gani?
ya mahusiano?
As in that cycle.
Maybe if you tell me the person nitajua nikamuulize sasa hivi. Maybe nikuwepo nazungukwa sijui, but no, nothing that I'm aware of na hapana.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Inaonekana celebrities wengi kama hivi wakiwa already labda wako kwenye ndoa, kwenye relationship, wakiwa na mtoto and stuff like that, wanaweza wakaamua kuendeleza kufanya vitu ambavyo wao wanavipenda. Kwa mfano wewe ulikuwa una duka, ulikuwa unafanya biashara and stuff like that, ili kwa mtoto zile product au biashara ufanye na makampuni kwa sababu na una mtoto, lakini vyote kama vimezima, hakuna duka, mtoto wako pia haonekani labda akifanya kazi zozote zile, biashara zozote zile, anything of that sort. Nini kimetokea?
Well, duka langu nilibidi nifunge kwa sababu muda ambao kuna kipindi nilikuwa nimesafiri, muda ambao narudi then I was supposed kuchukua mzigo, vitu vyangu vilikuwa vimeisha, corona ikaanza, so nikashindwa kusafiri, then nikawa pregnant already. So and my pregnancy was it like it wasn't really easy kwangu, so nikaamua kwanza
Punguza yeye kidogo.
okay, mimba yangu haikuwa rahisi sana, so nikaamua kuchill kwanza. Like right now niko nafuatilia vitu vyangu, so yeah, I can do it now.
Oh yeah.
Kuna kipindi pia walisema Poshi kafulia, Poshi da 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 da. Watu ambao walikuwa wanamdhamini hawapo tena, ndio maana akaweza kufunga duka. Is that true?
Sasa mimi mtu akifuria si na maisha yuko tajiri ama akupo na pesa nyingi. Mimi sijaikuwa na pesa nyingi. I never said na pesa or something.
Oh yeah.
And I know sijaifulia bwana. That's not true.
Oh yeah.
Maisha ya ndoa yakoje kwako wewe, kwa mtu ambaye tayari ulikuwa una uhuru wako, una maisha ambayo ulikuwa unaishi and then umeingia kwenye ndoa na familia na mtoto, maisha ya ndoa yakoje kwako, unayachukuliaje?
Well, mazuri lakini sio rahisi sana.
Kwenye mic. Kwenye mic.
Sitadanganya, sio rahisi sana lakini ni mazuri. It's nice. Like, ni vizuri kuwa na commitment, you feel that it's like okay, niongee Kiswahili.
Sio rahisi kivipi?
Sio rahisi kwa sababu hiyo ni commitment. It's not like kuna kitu kitatokea then you're just gonna live like that, kwamba utaondoka au sio kwamba mna date kwamba yani unajua that uko free as you used to be.
Yeah. Yeah.
Yeah, sio rahisi. Kuna mambo yanatokea hapa na pale, lakini it's a good thing.
I wanna know vitu gani vimebadilika toka ulipoanza hayo maisha?
I'm more majukumu zaidi, niko focused zaidi.
Yeah.
I feel sija change sana lifestyle kwa sababu mimi niko hivi tu muda wote, so sikuwa mtu wa kutoka sana wala sikuwa mtu like I wasn't really out there, kwa hivyo vingine havijabadilika sana, lakini I would say na majukumu like ile.
Oh yeah. Kuna muda ambao tunaona Posh Queen ni safari za Dubai zimekuwa nyingi sana. Watu wanajiuliza what's going on Dubai kule. Nini actually pia Posh Queen anakifuata Dubai?
Mume wangu anakaa Dubai, kwa hiyo ndio maana nasema naishi let's say kote.
Okay.
Yeah.
Ah, sio Nigeria, ni Dubai.
No, mume wangu ana no, hapana, mume wangu anakaa Dubai, kwa hiyo yeah.
Maki watu wengi walikuwa wanahisi labda ni Nigeria.
Oh yeah. Na kipindi kile ambapo safari za Dubai zilikuwa nyingi sana, ulikuwa unaenda like mnakutana naye ndio huko ambapo mlikutana?
Yeah.
Oh yeah.
Okay.
So mlikutana vipi, like mlikutana on social au wakati unaenda Dubai mkaja mkalink up or something like that?
Well, nikopo Dubai, so tukakutana Dubai. Nikopo Dubai kwa mishe zangu zingine.
Oh yeah. Palm Jumeirah, hoteli fulani hivi mbovu sana, milioni 10 usiku mmoja. Damn. Na umekaa siku tatu pale milioni 30.
Well,
Palm Jumeirah.
okay, so
Oh yeah.
Okay. Macelebrity wengi sana wa kike tunaona kwamba wanapopata ucelebrity, wanapokuwa mastar, wanapenda kufanya muziki. Tumeona hilo kwa kina Gigy Money, walianza kuwa ma video vixen. Tumeona pia kina Hamisa Mobetto. Kwa upande wa Posh, tutegemee kumsikia katika upande wa kuimba, katika upande wa kuwa kama mwanamuziki wa kike?
Na sauti mbaya mbaya sana yani, lakini natamani kuigiza. I would say kama nikitaka kuja kufanya kitu maybe nitajaribu kuigiza kwa sababu sauti sina. Napenda kuimba ila sijui kuimba, so yeah. Labda kama nitahitaji kufanya kitu kingine zaidi naweza nikajaribu kuigiza.
Mimi nataka nirudi kwa upande wa family, though ni vitu ambavyo sio sana kuongelea, lakini itabidi tuende hivyo.
I like that.
Posh ni inasemekana ni mtoto wa mchungaji kabisa, like ile baba ni mchungaji kabisa, na ndo sababu ambayo pengine ambayo imefanya mara nyingi umekuwa unamuonyesha zaidi mama, kwa sababu ndo mtu ambaye mko kama marafiki, mko karibu, lakini baba ni mtu ambaye hapendezwi na namna ambavyo mko na lifestyle yenu, kwa sababu labda yeye ni mtu ambaye yuko upande huu wa pili.
Kabisa yani.
Is that true?
Yeah, babangu ni mchungaji. Yeah, mi mtoto mchungaji. Like nimekuwa kanisani till now, yeah.
So imekuwaje kwa hii lifestyle ambayo watu wanaiona kwa Posh Queen mitandaoni na nini, while baba sio mtu hivi vitu?
Kama niulize, lakini hakuna kitu kibaya mimi nafanya. I don't think kama kuna kitu ambacho kinaonyesha huyu mtoto hatakiwi kuwa mtoto wa mchungaji. Mimi sina scandals tofauti na hizo ambazo wanazi create. So mimi, and I pray a lot. Mimi mwenyewe mlokole sana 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 sana. Trust me.
Poshi, naomba uongee kauli ukiwa unaangalia mashabiki. Naomba aongee kauli akiwa anaangalia mashabiki, si ndio? Ehe.
Jamani, mimi ni mlokole sana, trust me. Sasa ulokole sio ulokole, unajua sio ule ulokole wa zamani kwamba you have to be ule kujifanya sijui hivi. No, mimi I think ulokole
Ulokole?
I don't know, lakini mimi na relationship nzuri sana na Mungu.
Okay.
That's all I can say, yeah.
That's nice. Inasemekana kwamba mastaa wengi sana wa Bongo wamekuwa wakikudm sana, wakikusumbua sana, wakikutongoza sana, lakini umekuwa ukiwatolea nje. Unadhani ni kwa nini? Kwa nini hutaki labda kudate na mastaa wa Bongo while wanakutongoza kila kukicha?
Now au before?
Before.
Before.
Sijaitaka tu kuwa na mtu ambaye yuko kwenye spotlight. That's not my thing.
Lakini kipindi cha nyuma ulikuwa karibu sana na WCB. Events nyingi sana za WCB ulikuwa lazima umuone Posh Queen. Na limekuja swali hapa la kuhusiana na Salaam, umesema ulikuwa hauna ukaribu huo na Sallam SK. Na sasa hivi huo ukaribu na WCB haupo, labda kwa sababu tayari umeingia kwenye majukumu mengine. Watu wakawa wanajiuliza ukaribu huu wa Posh Queen na WCB umekuja vipi? Wala hapo umekanusha kuhusiana na ukaribu wako na Sallam SK.
Most of them ni rafiki zangu. Wengi we talk here like now and then kidogo kidogo, sio marafiki kihivo, so kuna huo, sio hata na mtu mmoja, let's say wote wengi, I mean, yeah.
Na nani?
Wasanii, yes.
Wasanii au wasanii wa WCB.
Yeah,
Okay, na ndio waliokuwa wanakualika kwenye events zao.
Yeah, kwenye vitu vyao, yeah.
Okay, nice.
Yeah.
Kizazi sana, au sio? Guys, this is Big Sunday Live kwenye Wasafi TV. You already know me, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, niko na yule girl with Young King right there.
I'm a girl.
Ray Mshana aka the Young King Pa.
Yeah.
Siku hizo ananiita Deleke ati mtoto Masaki wa Bongo na mambo na mvwemvwe.
Yeah, so right about now tunaenda kufanya challenge au tunaenda kufanya game na Posh right now kwenye this stage, au sio? Tunaenda kufanya such a lovely, such an amazing game right now. You ready?
Okay.
Big Sunday Live.
Nadhani hii game imeshakutana nayo, au sio bana? So kwa sababu iko hapa itabidi tuishushe. So Posh atakuwa akitoka hapa anakuja upande huu, lakini kila mara ambapo atakuwa akipatia tutakuwa tunajaribu kushuka chini zaidi, au sio bana? Alafu tuone au tumwanzishie hapa. Kwa hiyo inabidi
Nadhani tungeanza Ommy juu mdogo mdogo and then
ngoja mimi nijaribu hapa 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 hapa, hapa naweza eh?
hapo unaweza eh?
Hapa inabidi upite namna hii bila kugusa. Mambo gani eh?
Eh?
Mshale mjo, haya mambo yako haya.
Mimi na kitambichi kweli jamani.
Ah, njoo bana, kitabu cha wapi?
Okay, okay.
Mimi nataka kwanza ni
Njoo kwanza my brother. I'm scared.
Nani?
Come my brother.
kuna dau kwanza, kuna hela.
Come my brother man. Let's do this man.
Mimi nilipotoka bwana.
Ray, mbona unapinga, unakinga sana.
It's a live show man. It's a live show. Sasa inabidi nikuwekee hapa.
Ah, tambwe bwana.
Ah, pita bana, twende.
Sio mimi napendaga sana ambapo mnapenda kujaribu.
It's a live show bana. Let's go. Yeah.
Hey, nakushauri kila siku Ray, mazoezi Ray.
Bend over. Let's go.
Twende gym. Unaona sasa?
Hapana. Unatakiwa upite hivi.
Ommy, sio upite kwanza ujaribu.
Ah, sasa mimi sinatakiwa nitoe mfano.
Hapo hapo.
Mfano mzuri ni hapa.
Haya.
Haya pita hapo basi. Pita hapo.
Deleke, pungua baba yangu.
Haya hapa. All right, so anaanza Posh kwanza, au sio?
Kazi, twende kazi, twende kazi. Vua viatu.
Anataka kuvua viatu, au sio?
Nikushauri vua viatu.
Unahitaji kuvua viatu, right? All right. So guys, hii ni game ambapo tunaenda kuicheza na Posh right now kwenye Big Sunday Live. Posh itabidi awe anatoka upande huu hapa, then anakuja upande wa huku. Na nadhani game imeshakutana nayo. So itabidi akipita hapa aweze kupita bila kugusa, na itakuwa ikitoka kuanzia juu mpaka chini hapa. Akifanikiwa anaondoka na zawadi kubwa kutoka kwenye Big Sunday Live Wasafi TV. So right about now Tunaanzia hapa.
Okay.
Na Posh, she's ready. Ameamua kuvua viatu kabisa, au sio? Mic yake iko wapi?
Twende, shika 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 shika.
Malcolm, let's go.
Napata nini nikivunja mgongo?
Ehe. Wewe ndio ukatoe majibu huko.
Kuna zawadi utaipata, wewe usijali.
Oh, usijali, usijali. Zawadi ipo nzuri tu.
Twende kazi. Zawadi huwaga haisemwi.
Surprise.
Surprise. Let's go.
Yeah.
Okay.
Ehe. That one is easy. Sasa hapa sasa umeinama, hutakiwi kuinama.
Hapo unainama Posh, hutaki kuinama.
Sawa. Okay. So tunaanza mwanzo, au sio? Wewe. Okay, 1 2 3. Okay, 1 2 3 anaanza ya kwanza, au sio? Let's go. All right, hiyo amepatia.
Okay.
Mshana, mshushie tena.
Shusha kwa nani ya pili.
Nice.
Mshushie tena.
Posh, mpaka chini kweli.
Okay, let's go.
Let's do this, Posh.
Anaweka mitambo sawa pale. Okay. Let go.
Posh umeinama, umeinama. Unatakiwa uende hivi.
Yes. Yes.
Ray, fanya mazoezi.
Yeah.
Hebu bwana wewe. Twende kwa Posh.
Ati kinyume nyume. Afanyaje? Miguu, miguu. Ehe, ndio uende sasa.
Yes, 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 that way.
Yes. Eti bendia nyuma. Aya, yeah.
Oho.
Hapana.
Ah, hii katuibia hii.
Hapana. Hiyo umetuibia.
Hii katuibia hii.
Hujaenda kama ulivyoelekezwa.
Hii katuibia hii.
Hujanielewa? Nirudi tena.
Yaani wewe unatakiwa ubend over.
Zawadi yako tutagawana, usijali.
Kajitahidi, sio? Okay, let's go. Yeah. Yeah. Yeah.
On to the next one, right?
Mshana, let's go on to the next one. Hapo sasa.
Let's go, Posh.
Ray, unapofanya kwa mwenzio utafanyiwa na wewe. Twende kazi Posh. Pambana.
Okay. Uh-huh.
Ungeanzia huku ingekuwa rahisi. I mean ungeanzia, yes, kwa sababu pale ungefika sasa mimi naenda kuelekeza game tena.
Usibane miguu, eh?
Hey, itanue. Nyie mna lenu.
It's not hard.
Twende, twende, twende.
It's not hard. It's not hard.
It's really hard, it's not.
It's not.
Twende. Twende, twende. Hapo mbona uko mpatia?
Hapo, do it. Do it. Mbele kidogo.
Oh yeah. Yeah.
Twende, twende, twende. On to the next one, si ndio?
Yeah. Ingawa kwa tabu sana. Twende nyingi.
Twende nyingine tusiende.
Sawa.
Twende nyingine tusiende.
Hiyo nusu max. Twende. Twende.
Bado, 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 bado.
Twende nyingine tusiende.
Bado. Bado, bado. Shusha, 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 shusha. Posh, twende kazi.
Yeah.
Are you ready for Posh?
Posh, twende kazi.
Au yaipige kinyume nyume hii.
Nani aipige?
Apige kinyume nyume.
Amalize kwanza. Amalize
Yeah, yeah,
Posh, twende.
kwanza kawaida.
yeah.
Posh, twende.
Sawa.
Mimi nikuonyeshe mfano. Subiri kwanza. Hii game ni ya kwako. Nikifanya nikaenda unanipa nini? Hapana, naomba uongee. Ili mimi nijikakamue vizuri nikipita kwa niaba yako.
Kwenye mic.
Sio swala kupita nikipita. Nilishapita mara ya kwanza.
Kwenye mic.
Nikipita kwa niaba yako unanipa nini? Naenda mimi. West nayo kingine. Sema tu Gigi amesema ulimpa milioni. Mimi ni nani nikatae hela?
Yeah.
Omi subiri, mimi ni nani nikatae hela? Ahadi jamani, I promise mbele ya audience, mimi nikienda hapa naenda na nguvu.
We. Ndio.
Aya ticket ya Dubai.
Nisi nimesema Gigi ulimpa milioni, labda sema utanipa.
Akupe tiketi ya Dubai.
Hapana, Dubai mimi sitaki kwenda. Hapa mimi sitaki kwenda Dubai. Mimi nataka hela, shilingi ngapi unanipa niende?
Hapa hapa.
Bongo papa, shilingi ngapi unanipa mimi nipite?
Shilingi ngapi unanipa mimi nipite? Mnaumwa nyie. 3,000 uje upite hapa. Poshi twende. Nikipita nachagua zawadi yangu mimi.
Okay, poa.
Oh yeah.
Ngoja tuone. Go partner, go partner. Tutagawana hiyo hela eh?
Okay, let's go. Waiona hiyo? Hiyo, waiona hiyo? Yaani hapo kama unacheza hiyo tu, si ndio? Yaani hiyo kama unacheza hiyo.
Pita
Ehe. Hiyo. Kama unacheza hiyo tu yani.
Hivyo hivyo Ami, hivyo twende, unaiona hiyo.
Yaani hapo mbona rahisi sana hapo mshana. Mimi nipite hapo.
Ehe. Go Ami, go Ami. Wewe mchezo.
Haiwezekani.
Hapana, Ami, Ami utavunja kiuno.
Mama nitaumia.
Oho, hoi.
Hapa pitiki.
Mbona rahisi sana hii?
Pita wewe.
Rahisi sana hiyo.
Pita wewe.
Eh?
Pita wewe.
Rahisi sana hiyo.
Au mimi ukipita mimi napita.
Eh?
Ukipita mimi narudi.
Mimi naanzia hapa lakini.
Napenda hela but na Omi twende. Ukipita napita.
Just like that. You're rocking with the best, man.
Ehe.
Eh?
Kuna timing hapo inabidi ufanye. Hapo, hapo.
Just like that, man. Yeah. Just like that, man.
Subiri kwa zawadi, subiri kwanza.
Bado push. Bado mshana.
Zawadi yangu, zawadi yangu. Ehe. Nimeambiwa nitaje sana ninachotaka, si ndio?
Bado mshana.
Nimeambiwa nitaje.
Bado mshana, eh? Mshana.
Jamani subirini.
Mshana.
Omi tulia kwanza. Nimeambiwa nitaje ninachotaka.
Mshana.
Mashabiki mpo jamani? Nimeambiwa nitaje ninachotaka. Nataka,
Unataka nini baby?
sitaki kuangalia usoni.
Unataka kunipiga hivyo sasa? Ehe.
Hell no.
Nataka waist trainer.
Okay, bado mshana sasa, zamu ya mshana.
You wanna get Kesho muda wote tutaongea.
Sangapi?
Kwenye mic Posh,
Asante.
Bwana, kuna watu kuna
kwenye mic, kwenye mic.
Basi tuendelee.
Ehe. So mshana pia naye itabidi aje.
Sababu amepita, niko tayari hapa.
Twende. Sogea kabisa mbele. Twende baby. Twende baby, twende.
Okay.
Hapana. Kazi ya squats ndio inajulikanaga hapa. Twende.
Wamasaki atapita hapo.
Ray akipita anatoa 50,000 cash hapa. 50,000 cash hapa. Ray akipita.
Yes, just like that.
Twende.
Hivyo hivyo eh.
Twende.
Hivyo hivyo eh.
Twende.
Hivyo hivyo eh.
Twende. Poshi nishampitia jamani, hamna shida. Twende Adeleke. Ray twende, natoa 50,000 cash hapa.
Mshana twenzetu mwana. Na mimi naongeza 50.
Natoa cash 50,000 hapa.
Na mimi naongeza 50.
Omi anaongeza 50. Natoa.
100.
Mwenye funguo ya gari yangu naomba nichukulie 50,000 hapo.
100.
Natoa cash hapa.
100.
Omi anaongeza 50, 100. Ray pita.
na wewe ngapi? Wewe ngapi? 50.
Shilingi 50.
Mwingine, mwingine. Mwingine.
50 siweze kata shilingi.
Jamani, natoa 50 keshi hapa akipita Ray.
50 inaweza kata shilingi.
Na bili ya lunch ya wiki nzima kuanzia kesho Jumatatu natoa mimi.
Gomshana, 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 gomshana. Hey, gomshana.
Natamani niwaweke mic muone anavyohema.
Yeah!
Hajapita, umeinama.
Amezingua.
Umeinama, hujapita. Ray, natoa.
Eh bana, kuna mtu
Anyway, naongeza dau, natoa laki hapa. Ray, pita. Na bili ya lunch next week kwangu mimi kuanzia kesho Jumatatu.
Okay.
Twende.
Okay, sawa, let's go. Real quick.
Sasa nini? Wewe umewekewa mic.
Twende, twende, twende.
Let's go.
Taniua.
Adeleke.
Eh bana, kuna audience wanaweza kufanya faster faster, au sio? Wanaweza washikaji hao hapa, au sio?
Ray kakosa hela.
Njooni fast on stage. Level hii, si ndio? Njooni wote hapa nyuma, alafu mtakuwa mnapita mmoja mmoja.
Ray, kama umegundua hapa kuna msanii gani na msanii gani hao wawili wa kiume?
Atakayeweza anapita. Kuna zawadi yake pale kutoka Vunja Bei Stores, you already know.
Kuna nani na nani? Kuna nani?
Kuna Jux hapo.
Alafu kuna nani?
Okay, let's go. Twende.
Wewe mwingine ni nani?
Kuna zawadi pale kutoka Vunja Bei Stores. Let's go.
Na.
Mshano.
We. Twende.
Hatari hiyo.
Na ulivyo mrefu.
Waiona hiyo.
Ayo, mwaiona ye.
Waiona hiyo.
Ah!
Yeah! Guys, huyu jamaa kae pembeni. Twende mwingine faster. Kaa hapa mwanangu.
Poshi simama pale wewe ndo jaji wao. Ehe.
Twenzetu.
Ai, hata yule mrefu. Twende. Jamani zingatieni miguu iwe na stamina.
Ameshindwa. Haya, last chance, mko wengi.
Hapana. Hapana.
Kaleta janja janja, shuka,
Asante kwa kushiriki.
Asante, twende
shuka chini.
Asante kwa kushiriki. Jux twende.
kwenye stage.
Ah, Jux mlamba lipsi huyo.
Yeah.
Hapana, mbona amepindukia ndani? Ai, hapana.
Irudiwe.
Hajaenda, rudia.
Irudiwe, irudiwe.
Kuna muda akaleta janja janja.
Hajaipiga ile perfect. Hey, yes.
You already know.
Dada twende. Dada
Sasa
Bado huyo.
naona la, sijui itakuwaje. Twende kazi.
Yeah.
Jamani. Hiyo mmeikubali kweli?
Kumbe haya mambo ni rahisi tu eh.
Hapana, rudia. Hapana, rudia.
Kumbe haya mambo ni rahisi tu eh.
Hapana, rudia. Ni rahisi. Twende kazi. Hapo sawa, nice. Hapo sawa. Twende mwingine. Hapa niweke down nisiweke. Hapa niweke down nisiweke. Twende kazi. Posha anasema akipita huyu dada naye anarudia. Na atapita.
Okay, twende faster.
Twende kazi.
Twende faster. Let's do this real quick.
Viatu vizito.
atoboi.
Utoboi.
Atoboi.
Ameona
Haya, amesalimu amri.
Atoboi. Na
haiwezekani.
Kuna mwingine alikuwa amebakia pale?
angetoboa ningeshangaa.
Kuna
Na mimi
Haya, wa
mwingine alikuwa
nakwambia.
mwisho twenzetu.
amebakia?
Haraka haraka.
Yeah! Eh bana, huyu sasa ndo kaua kabisa huyu.
Asa mmeelewa wa miili gani ndio unaweza kupita hapa?
Huyu sasa ndo kaua kabisa huyu.
Mmeelewa? Wa miili gani? So Posha anatangazia washindi, sio? Ah, washindi
Yes.
Eh bana, washindi ndo hawa hapa eh.
washapatikana. Oh yeah.
Wamefanya vizuri.
Yes, washindi wako wangapi? Wako wanne.
Lakini you already know, yeah.
Si ndio? Basi hapa kuna zawadi kutoka Vunja Bei, na actually kuna baadhi watapata katika stage, lakini baada ya hapa pia kuna baadhi ya washindi pia
Sinabidi finali iende.
Actually Vunja siko hapo pembeni.
watapata zawadi zao kutoka Vunja Bei Store. Actually niko na t-shirts mbili, niko na raba moja ya Vans, au sio? Kwa dada mimi nawapendelea watoto wa kike kwanza. Chukua t-shirt hii hapa, zawadi yako, si ndio? And then nampa tena dada mwingine huyu hapa, amejitahidi sana, hongereni.
Vance.
T-shirts kali kutoka Vunja Bei. Tumebaki na raba moja. Sawa. And then inabidi nipite pale kwenye kibanda cha Vunja Bei. Wewe kwa sababu umevaa Yanga, mimi nakubariki na hizi Vans, right?
Ah. Oh, wacha Jux, mguu wa Jux kabisa huo.
Jux namchukulia Vunja Bei hatuja kushindwa kitu.
Ah, okay.
Yeah man. T-shirt ya. Bwana, unajua ni mpoaji poaji, hawezi kuvaa brand ya mtu, kwa tunampa t-shirt fulani hivi kali bovu.
Kutoka Vunja Bei Store, au vipi bwana?
Yeah.
Piga makofi kwao. Na hii hapa ilikuwa ni game na mwenye game ni Posh Queen.
You already know.
Yeah.
Lakini Posh imemshinda.
Ebane. Kizazi sana. Go have a seat.
Tunashukuru sana.
Posh, anything you want to share to the fans out there real quick? Una plan gani? Biashara, anything of that sort?
Yani imekuwa poa kuliko nilivyofikiria, like it was the best.
Oh yeah.
Okay.
Yeah, it was really nice. Yani imekuwa poa kuliko nilivyodhani and I'm happy to see you all here.
Closer.
Afu kuna mambo mazuri yanakuja, so yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Waist trainer yangu naisubiri.
So stay tuned. Wish you all the best. Au sio kizazi sana anytime.
Nadhani next weekend kwenye Big Sunday nitatangaza kama waist trainer yangu imekuja. Kwa msijali.
Big Sunday Live.
Yes, welcome back katika Big Sunday Live, na round hii hapa sasa ni time ya rap battle ya Big Sunday Live. I'm your host with the most, Nita Ray Mshana aka the Young King Morento. Pa, siku hizi ananiita Deleke mtoto Masaki wa bongo na mambo na mbwembwe. Round hii hapa leo na Big Sunday ya leo ya rap battle iko totally different. Unataka kujua ni nini? On stage right now, Stan Rhymes pamoja na Odong.
Yeah. Yeah, skia. Yo, hey yo, na rhyme paka wana nipe cipher. Hizi rhymes nazo rap ni hazina ya taifa. Goals na wa play to ile rap bila rider. Nina mtoto mzuri haina ilu mamini luka kawaida. Kwa street na bangaiza. Mgeni akija home hakuna ugali wala ubeche, labda maji sanitizer. Kwa rap mimi ni taita, watoto zao ni diaper. Hii kitu ni mto kubwa wenye mambo sleto diver.
Yeah.
Wazawa tumechill tumepoa. Rappers wana sound kawa kinga kwenye beats wanaboa.
Wanna power.
Some rhymes napopiga gade basi jamoa mu pekee haitoshi na vadi barakoa tunakaza kaparana we basi pambana we kazana we muombe Bwana we tena sana mziki umetutoa far away.
Yeah. Far away.
Thanks God it's another day ikatemana na sisi fala we
Japo hali tight, mimi nafuata na pako site, ila japo hali tight. Sikia, japo hali tight, mimi napambana na apocalypse, ila lengo nkwacha legacy msini sau kanipsi.
sisau kanipsi
Shaona vingi na mino sauti ndakausha vipi ngiwa wengi walio inspire wamebaki kutafuta kiki. Express blast. Mimi na express blast. Sikia, DJ. Ebana. Ebana inakuwaje wanangu? Kama kawa. You good? Au sio? Ebana mimi najua wanangu wengi sana hapa mnapenda hip hop, au sio? Ebana kama unapenda hip hop say yeah! Say yeah! Ebana niko na mwanangu Sun Rhymes.
sound to the rhyme
Good to go, au sio?
Yeah.
Yeah. Yeah!
Yeah, they put your hands up.
Sweet.
They put your hands up.
20 20 20.
They put your hands up. They put your hands up. They put up.
Sikia.
I put up.
Yeah. Ah, niko high, niko fresh, niko sawa. Tuna mistari bila takupa gawa. MCs wakituona wanachachawa, hawezi hata wakiungana kama Ukawa.
kawa
Twende, niko na mwanangu Stani, mistari mingi kabaniani, wanajua sina wao tufanani, sababu nachana na niko hapa kwenye ramani.
sikia na hawajui sisi ni akina nani. Watu wote ni mahensa, hakuna aliyefanana na nyani.
Yeah. Yeah.
Sisi wote tuko hapa jukwaani, ukija hapa utapigwa endapo utaleta utani.
Yeah. Mistari mingi napiga mistari na suka, mzuka mwingi unaweza kusema insuka. Nimepiga mawani mwanangu ameshasuka. Cheki mistari kama mnakubali waruka.
Na kwenye beat kama hivi napasuka. Mwana amesema eti mimi kichwani nimesuka, na kweli nimesuka, lakini sio insuka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oya, ukija kuzingua hapa utapasuka.
Oh, tuko live bado mchizi bana na survive. Msizi wanajua game gari na redrive. Mchizi wanajua kwamba bado niko live kwenye pindi kali kama hili Big Sunday Live.
Kia na leo ni bata, mwanangu amechola machata, msafara wa mamba huu kenge huwezi kufata, na endapo utafata utaambulia mambata.
Yeah. Yeah. Fata. Yeah.
Wana wanachukua na kamera, mimi nachanga karata.
Nashanga karata MCs wameshafyata, najua mimi na mizuko naweza sema nimedata, bado mimi na nata kwenye beat wanafata, natoka Iringa town pande fulani Mwangata.
Sikia, sifungui duka kama mangi.
Yeah.
Naona mwanangu kichwani amenyoa panki, na mimi naruka kwenye miti kama vile manki, afu nina mistari kama pundamilia danki.
Yeah. Yeah. Hatuishiwi vya kuchana, bado mimi nafanya, yuko Lil Homie pamoja na huyu Ray Mshana. MCs wanajua hatuwezi kufanana na Amegel, mdada fulani mzuri sana.
Sikia, hata mkiandika mimi sisomi.
Yeah. Yeah.
Naona mafans kule, mafans wamejaa nyomi.
Yeah.
Hapa kuna Ray Mshana na kule Real Omi hapa pale Army Girl, naona sikusomi.
Yeah. Okay, nashuka tenzi, nimekuja na IST na sio benzi. Sisi wanajua kwamba miwaga sijichengi. Salute kwa mwanangu TMM, mu mapenzi.
Pia leo tumekuja hapa Big Sunday.
Twende. Yeah.
Leo tupo wawili, hii hapa unasema Monday na hapa mguu pande kama vile afande.
Monday.
Oya mwanangu, kizingua na kupeleka lumande.
Kinipeleka lumande na noma na kula kande. Mimi nisha lumande shafika Timagwe pande. Sisi wanajua wanakaa mguu pande, na kama vipi wakikamka lazima wakange.
Sikia, naona jamaa na kamera anatuchukua foto.
Yeah. Twende.
Jamaa amevaa viatu lakini kuru ana doto.
Yeah.
Afu kule masela wanavuta misokoto.
Yeah.
Na hapa tupo stejini, hapa ni joto.
Mambo ni moto, peku peku kampoto, anajua niko fresh, mlisho kampoto. Mistari migumu naweza sema kokoto. Wengine wanasema mitlaini kama uloto.
Sikia, yo, hapa kama tuna rekodi single, kuna demu ana wowowo, sijui wowowo au ngongingo.
Yeah. Yeah.
Hapa ukizingua unapigwa kama moringo, na wana wanasema tuna act isidingo.
Yeah. Yeah. Sisi dingo napiga songo mbingo, anajua niko fresh na mashine kama ndingo. Yo fresh na bado sio ibiringo. Niko fresh, hizi ni ngumu na sio boringo.
Sikia, yo, kwenye freestyle mi mashine mwanangu amevaa miwani, yani ana macho manne.
Twende. Yeah.
Sikia, mi nakuja na matano kwenye freestyle, mi ni mkali, hakunaga mfano.
Yeah. Hakunaga mfano, natoa kwa michano, mchizi nasimama naonesha hii misimamo fresh na bado mchizi sina. Twende.
Yeah, sikia, yo, wanaruka na wana kule wanamizuka kama hivi stejini hapa mimi naruka, na kule wamepanga nguo sijui lile ni duka, maana sielewi mazee, vipi sielewi.
Twende. Twende. Yeah. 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 No, beat imebadilika sasa hivi inapigwa live mangoma. Cheki jinsi game nali drive. Wanajua niko fresh na bado na survive. Niko sawa kwenye Big Sunday Live.
Yeah, na survive, namshukuru Mungu mi bado naishi.
Yeah.
Hapa tunapika msosi utasema mimi ni shishi, na vile mi nakaza unaweza sema ni kimbishi.
Twende.
Oya mazee, hata wanga wawange si tutaishi.
Yeah. Oh, say yeah. Twende. Say yeah.
Oya.
Say yeah. Say yeah. Ah, twende. Nipe verse, nipe verse, nipe verse, nipe verse, yeah.
Sikia. Yo, sikia.
Twende.
Yo, yo, hey yo, na rhyme paka wana nipe cipher.
Twende.
Yo, na rhyme pa, sikia.
Twende. Need the cipher.
Yo, yo, hey yo, connect nyaya kwenye speakers, washa na amplifier.
Yeah. Amplifier.
Karantini mafukizi kaya, mtani vijimambo chokochoko na roho mbaya.
Kaya. Na roho mbaya.
Sokomoko yuko kopo mbaya, anatema voko baya, wakitaka ubaya ubaya.
Yupo kopo mbaya. Baya.
Nishapuri trigger wakileta ujinga fire.
Fire.
I really don't give a F hata mkiniona mbaya, siwezi pendwa na kila mtu, kuna wajinga twendi sawa.
Baya. Twende sawa.
Na rap every time kwa rappers wengine sometimes.
Sometimes
Kwenye rap makaveli mwingine sound rhymes, naweza taka simu kauziwa sabuni downtown.
Star rhymes downtown.
Machizi boti utapeli mwingine how come kwa last get na album mitaa inataka outcome.
Down, down. How come?
Hata ukiwa outside mi vocal na lipampam,
Pump up.
Yeah.
toto zinajipanga, mwamba najipanga, shamba kisha sanda, shamba nalipanda.
Yeah. Twitter. Yeah. Sikia. Oh, kama kunjua, sikiza. Kama kunjua mgesha nijua, mama alisema stay for. Niko fresh na bado mchizi na play for.
Play for.
Niko sawa, niko papo na mshana. Sikiza hizi freestyle jinsi ninavyochana. Fresh napiga tu hapa tukija susi. Mwanangu kapiga full black nyeusi. Si unajua fresh mi kama weusi, nachana kama nyota ya mama juice. You see?
Sikia, yo na freestyle na mimi ni msera, naona hapa mbele zimejaa tu kamera, wana wanaigiza usistadu na usela, lakini mimi niko street natafuta hela.
Yeah. Twende. Yeah. Yeah, natafuta hela yu biti hii wala sio akapela. Mistari migumu kama choo cha mapela.
Oh yeah.
Fake MCs watabaki imba vuli ndela.
Yeah, yeah.
Vulindela. Harmonize anasema bora mwanangu Cinderella, yeye hapendi
Yeah. Yeah.
Yeah.
kiki mase.
Bwana, kama unapenda hip hop piga kelele.
Yeah.
Kama unapenda rap battle make some noise.
Yeah.
Bwana, leo ilikuwa ni total different katika rap battle ya Big Sunday Live. Leo hapakuwa na battle yoyote. Leo tumeamua kuidedicate kwa ajili ya michano tu. Nadhani mmeenjoy, si ndio?
Yeah.
Hakuna mshindi usiku wa leo. Yaani jioni ya leo hakuna mshindi. Jioni ya leo ni mistari, bars juu ya bars. Ladies and gentlemen, tunaenda kwenye short commercial break and then we'll be back soon.
Big Sunday Live.
Yo, this is Big Sunday Live.
Oh yes.
Every Sunday on Wasafi TV. You already know.
Oh yes, oh yes.
Kizazi sana, au sio? I hope you guys may enjoy, yeah? Mna enjoy, right? Kizazi sana.
Mbona kama sisikii vibe? Mmeenjoy eh?
Na nyewe mna mambo na mbwembwe.
I like that.
Kuna mmoja anasema bado. Unataka tukeshe? Unataka tukeshe?
Yo guys, so we gotta go, we gotta sign out.
Oh yes.
So until next week, me the MVP, half man, half amazing, Lil Omi, niko na yule girl with Morento right here.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pa.
And
Siku hizo ananiita Delicate mtoto Masaki. Wabongo na nini?
Mambo na mbwembwe.
Twende.
Gachi B.
Hizo bia unazomnunulia blaza ukipiga kimoko ukalala sio pesa tu, usipokaza usiwe kilaza bro. We mpeleke, peleka, peleke, peleka moto, mpeleke, peleka moto, mpeleke moto, peleka moto,
Yeah.
Peleke.
yeah.
Usishe kununua chipsi tu, nyama nyingi kuliko chipsi zipisi. Anakula zege wanakodolea mahipsi tu, na unapasuka ujanyonya hata lipsi. Kwao wanamuita kicheche, tembeza moto mpaka mwisho stoke na cheche. Katikati tu utasikia chepoe ni pepe, afu kicheki comrade rungu kipepe. Oh. Si mnasema no money no love, tushasikia. Mbona fresh mimi nalipa la utahadithia. Mguu wa shingo mguu wa roho kuna kanyagia, nishalipa kiingilio baada show na disappear.
Big Sunday Live.